Walitumia jina la Bwana Yesu. Ngoja, bado mimi sijamaliza hapo. Baada ya kutumia jina la Bwana Yesu na waliamini Yesu ni kipenzi chao na wanaenda kugonga, lakini Yesu atawafanya nini?
Tuambie sio juu.
Haya, chukua kwanza maiki. Kwa hiyo kumbe Yesu wale wanaosema kwa jina la Yesu, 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 Yesu atawakataa. Kwa hiyo kusema kwa jina la Yesu, mimi namfuata Yesu, hakutoshi wewe kuingia mbinguni.
Ndio.
Au ili andiko halifai kwa mafundisho?
Linafaa.
Sasa lisikilize mpaka mwisho.
Okay.
Mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala ufalme wa Mungu. Endelea.
Ndipo mtakapoanza kusema,
Mutasema wenyewe. Haya, watasemaje hao?
tulikula
Wanakulaga nini? Sio mkate ule?
Mkate
Endelea.
na kunywa mbele yako,
Wapi? Chukua kwanza. Kwa hiyo kumbe hawa watu wa Yesu anawakataa hali ya kuwa walikula na kufanya nini?
na kunywa mbele yake.
Kwa hiyo kumbe swala la watu kula mikate, kusema kwa jina la Yesu, kuimba kwaya sana, haimaanishi kwamba ndio utaenda mbinguni.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa msikilize Yesu. Hoja yetu inakuja, je, Waislamu wanakula peponi? Tuwaweke pembeni kwa sababu mnaamini kwamba sisi tuna makosea tu na nyinyi amuli kule mbinguni.
Sawa.
Ndio tunataka tukute huku Yesu onyo lake ashaanza huko. Endelea.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Watanadi Yesu alifundisha katika njia zao.
Ndio.
Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako.
Chukua kwanza. Kuna ugumu wowote Yesu kuwakataa wale ambao wananadi kwamba Yesu alifundisha kwenye njia zao na walikula mikate na kunywa divai, hii divai damu ya Yesu, walikunywa na wanaenda mbinguni? Kuna ugumu wowote Yesu kuwakataa kwa mujibu wa andiko hili?
Yesu atawakataa.
Haya, mpe aendelee.
Inasema ondokeni kwangu ninyi nyote walio wafanyaji wa udhalimu.
Yesu atasema, mpe kwanza. Yesu atasema wengine bakieni au ondokeni nyote.
Atawaambia ondokeni nyote wafanyaji wa udhalimu.
Haya, mpe aendelee.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno.
Mpe. Wale waliokuwa wanasema kwa jina la Yesu, sijui tumekula mkate, tumekunywa divai, watacheka, watalia.
Watalia na kusaga meno.
Anaelia na kusaga meno, unadhani anakwenda wapi?
Huyo moja kwa moja ni motoni.
Anakwenda motoni. Haya, msikilize Yesu.
Mtakapomuona Ibrahimu
Hapo mbinguni, huko peponi, ataonekana Nabii Ibrahimu, atakaa sehemu hiyo.
Ibrahimu
Nabii Ibrahimu, Ibrahimu baba yetu wa imani, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, imani moja kwa Ibrahimu. Huyo baba wa imani Ibrahimu sasa mtamuona live. Nyinyi wenyewe endelea.
na Isaka
Ishaka alimzaa Yakobo, Ishaka alizaa sijui Yakobo sijui na nani. Endelea.
na Yakobo
Mtamuona Yakobo. Yakobo si ndo yule Israeli? Chukua kwanza maiki.
ndio Israeli. Yakobo ndiye Israeli mwenyewe.
Ndio Israeli, eh?
Ndio.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Haya, mpe aendelee.
na manabii wote katika ufalme wa Mungu,
Mpe. Na manabii wote, kwa maana hapo Yusufu yumo, Yuda yumo, sio Yuda huyu shetani huyu aliye nani huyu, Yuda yule mwenyewe.
Wote. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Hapo tunakuta Musa yumo, Haruni yumo, lakini kuna watu hapa wamefukuzwa, wale ambao walikuwa wanakula mikate na kunywa divai, waliambiwa watenda udhalimu.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa manabii wote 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 na Yesu pia. Mpe.
nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Endelea.
Nao watakuja.
We kuna kitu umekiacha hapo. Msosi umo. Yesu anasemaje baada ya watu kutupwa nje? Au manabii wamekaa wamekomaa awali au wanabunya ubwabwa hapo na nyama za kuku? Hebu soma vizuri hilo.
Tunaendelea. Nao watakuja wote kutoka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, na wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu.
Aya, chukua maiki. Kwa hiyo kumbe Bwana Yesu anasema Nabii Ibrahimu ataketi kwenye nini?
Chakulani.
Nabii Yusufu naye ataketi kwenye nini?
Chakulani.
Na Yesu ataketi.
Chakulani.
Wakristo wakati waendi kula, Yesu, Ibrahimu, Musa watakula. Kwa hiyo kama Wakristo awali na wanaambizana wasile, bora hivyo hivyo wasiende kula. Mimi ndo nafurahi wasiende kula kwa sababu watakuja kumaliza msosi wenyewe.
Lakini hapo turekebishe kabisa, sio Wakristo wote. Wakristo wafanyaji wa udhalimu, wanaofanya wanamwita Yesu, wanakula mkate, wanafuata njia za, yani wanasema wanafundisha kwa njia zake, lakini kuna matendo ambao wanafanya kwa udhalimu, hao ndio watakuwa wamefukuzwa.
Aya, sasa wewe nitolee Wakristo ambao watakaoingia mbinguni. Wakristo gani? Hakuna Mkristo hata huyu Mmoja atakayeingia mbinguni. Anayesema mimi ni Mkristo hawezi kuingia mbinguni, labda zama ambazo Yesu ameondoka mbinguni na zama ambazo Paulo kashafanya ule ujambazi wake, kashawachinja watakatifu, kaleta imani. Kuna vizazi vilizaliwa vyenyewe vilikuwa havijui formula ya dini ya Yesu, maanake kulikuwa hakuna maandiko ambayo yanawaongoza, au walikuwa wamedanganywa, hawajui yani nini ni nini ni nini nini. Kwa hiyo watu wajinga ambao walikuwa hawajui, kwa kauli ya Mtume, Mungu atawasamehe. Lakini wale ambao wanajua au wamesikia labda Mtume anawapa taarifa za Yesu na ibada zake na matendo yake, alafu wao wakayapinga, hawawezi kuingia. Na kama Mkristo kweli ataingia peponi, asa kwa ibada ipi? Ngoja kwanza kidogo nikuulize bwana simulizi, kwani Wakristo wanaingia kwenye nyumba inaitwa kanisa?
Kanisa.
Yesu aliwahi kuingia kwenye nyumba inaitwa kanisa ina mabati, akamwambia hamjambo hapo kanisani?
Kwenye Biblia bado sijaona.
Haujaona. Kila pando lisilopandwa na Mungu wa mbinguni litang'olewa. Sasa kigezo kipi kinakufanya uende huko? M5:11 Marko. 11 Marko.
5:11 Marko.
Yaani ukisema mimi ni Mkristo alafu ukaenda pepo mbingu kwa Yesu, haiwezekani. Ndio maana Yesu akasema si kila aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakayerithi ufalme wa mbinguni, bali atendaye mapenzi ya nani?
Ya Baba.
Sasa mapenzi ya Mungu wewe sasa kama unayatenda msikitini uingii, unaingia kanisani. Aya 5:15 hiyo soma Marko.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Pepo wote wakamsihi wakisema,
Pepo akamsihi Bwana Yesu akisema,
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Tulia. Ili andiko lingekuwa kwenye Uislamu, Yesu anapiga stori na mapepo. Bana mwanangu mwenye tupeleke kunguruwe bwana tupate kuziingia. Umeona wanaongea mtu mbili tu hapo. Ungekuta kuna challenge nyingi. Lakini Waislamu hatuna muda wa kuongea na majini na hatuwaoni na wala hatutaki kuwaona. Wewe jini ukimuona si unakufa hapo hapo. Lakini tunakuta huku mapepo wanaongea na Bwana Yesu, ila si Waislamu kwa sababu Yesu ni Muislamu mwenzetu. Hatuna shida. Tunajua alikuwa yeye kwa sababu ana nabii, nabii ana nuru fulani ambayo yuko nayo, mapepo hawawezi kumzuru hata kama wataongea naye. Endelea.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka,
Kwani aliwabania basi? Kama mnataka kwenda kwenye nguruwe, fresh haina shida. Hamna noma, nendeni. Hajawaambia msiende, nendeni. Ungesikia sijui Muhammad kapanga na mapepo, anapiga nao dili. Yesu anawaruhusu. Endelea.
wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Safi. Ndio. Wakafanyaje? Mapepo, mashaitani wanaingia kwenye nguruwe kwa idhini ya Bwana Yesu, wanakufa nguruwe 2000. Wakristo wanakula nguruwe wale?
Wakristo wanakula, Waislamu wanakula nguruwe wale.
5:3 Qur'ani.
Lakini mimi nilishasikia Waislamu wanakula nguruwe. Au haya ni maneno niliyasikia tu juzi.
Yaani Qur'ani 5 aya ya 3, Mwenyezi Mungu ndio anatujibu kwamba Waislamu nguruwe wanakula au hawali.
Wanasema wanakula kidogo lakini ili wasife.
Aya, ngoja tuisome hii alafu mimi nitakufafanulia.
Sawa. Lakini atakuwa ni nguruwe kwa sababu kumbuka kama sumu Muislamu hata wewe na njaa sumu hali, si ndio?
Waislamu
Si ndio?
sumu wanakula kwa Wakristo
Hata Wakristo sumu hawali. Ila nguruwe kidogo Muislamu anakula.
Sikiliza hiyo aya ndio itasema.
Mmeharamishiwa nyamafu
Kwanza tumeharamishiwa nyamafu. Yaani usije ukasema Waislamu nyamafu, endelea.
na damu na nyama ya nguruwe,
Na damu. Ukila damu unakuwa hasira kama Mmasai. Mwangalie leo Mmasai akikasirika, akiruka juu anao. Ndio maana Wamasai hata wakiingia kwenye mashamba ya watu, akifika tu kwenye shamba la mtu anaweza akalisha ng'ombe zake.
Ile damu tunaweka kwenye utumbo.
Damu za aina yoyote, zile damu zile ambazo wenyewe wanaita kisusio, wao wanakunywa kabisa ile, wanaweka kwenye chombo, wanapiga ile wanakunywa. Ndio maana wana hasira mbaya sana. Wewe angalia Wamasai, mambo yao ya ovyo. Mmasai unaweza kuongea naye akachukua kisu anaanza kukutandika. Yaani kuna kitu fulani damu inasababisha mtu anachemka vibaya. Na mara nyingine hata kwa wale wakulima, ukiona Mmasai analeta wanyama shambani kwako, wanaweza wakatafuna mazao yote. Na ukimkamata ng'ombe wake, bana nilipe, yeye anaona wewe ndo una makosa, anakuja anakuua wewe na familia yako, vita inaamka. Kwa nini? Ile damu anayokunywa. Kwa hiyo mmeharamishiwa nyamafu na damu. Endelea.
Na nyama ya nguruwe.
na nyama ya nguruwe.
Lakini pia nyama ya nguruwe tumeambiwa haramu. Ukauliza swali, Wakristo wengi wanasemaga Waislamu wanakula kimtindo. Aya inasema hivi, mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe na kilichochinjwa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kilichokufa kwa kusongeka koo. Yaani vimetajwa vitu vingi hapo. Ila mwenye kufikwa na dharura, unajua maana ya dharura? Yaani tukiacha tule unafiki tuongee ukweli. Dharura, akala hivi bila kuruka mipaka au kwa nia ya kuendea maasi, Mungu ni mwenye kusamehe. Yaani mwenye kusamehe maana yake kile kitu umekula kwa dharura, Mungu anaiangalia hii dharura yako inafaa, Mungu mwenye kusamehe. Hivi unasamehewa bila kufanya dhambi?
Hapana, unakuwa umefanya dhambi.
Kwa mfano hata mtoto wako kachelewa, umemtuma kazi hajafanya. Kwa nini hujafanya kazi? Nilikwambia uoshe vyombo hujaosha. Baba, nilikuwa naumwa malaria. Unamuona mwanao kweli kachemka. Ulipanga umpige bakola tatu, utamsamehe umsamehe?
Namsamehe.
Mwanao anacheza mpira kule, kaoshe vyombo, anacheza mpira, akirudi utamsamehe? Na ulimtuma, utampiga.
Hapana.
Kwa hiyo mwenye kufikwa na dharura, dharura hii maulama ndio wakatuambia ni sawa na mtu ambaye kipindi hiko kulikuwa hakuna magari wala ndege. Yaani kipindi hiko mtu anaenda kutafuta riski huko miezi 6, miezi 3 anatembea porini tu, majumba kulikuwa hakuna watu, tumezaliana sasa hivi, lakini bado mipori iko kibao. Kwa kipindi hiko kulikuwa mapori matupu. Kwa hiyo kutokana na hali ya mapori, watu walikuwa wakitembea, muda mwingine chakula kimeisha au kaporwa na majambazi, watu walikuwa wanaporwa sana. Mtu sasa anataka kufa, nyumbani ana watoto na mke, nini anafanya? Afe?
Si ale mbuzi.
Ndio nisikilize sasa, mbuzi huyo ulimleta wewe?
Kwani nguruwe anakuwa anatoka wapi?
Unaambiwaje? Yaani Mungu hajasema ale nguruwe. Yaani vitu hivi hapa, nyamafu, damu, nguruwe na mnyama wa aina yoyote aliyekufa kwa kusongeka koo au aliyepigwa na mpembe na mwenzie akafa, musile. Ushanielewa? Ila mkiwahi kuchinja, kasoro nguruwe kashaharamishwa, lakini hawa wanyama wengine hawa, kwa mfano ng'ombe, mbuzi, mkiwahi kuchinja kama hajafa analiwa, lakini hata kama kafa ghafla aliwi. Ushanielewa? Sasa imetokea umekwenda huko porini, ndio imekukuta hiyo hali, hakuna chakula chochote, na wewe unajiona hii sasa hii mimi nakufa, nafanyaje? Nife? Jawabu la. Umekuta pale chochote katika hivyo vyakula, ng'ombe, mbuzi kafa mwenyewe, umemkuta huyo nguruwe kafa mwenyewe, umemkuta huyo sijui nani kafa mwenyewe, pale unaruhusiwa kula, lakini usiruke mipaka. Yani maana yake unakata kitu kidogo kinakuwa na masharti. Sharti lake la kwanza, unapokula lengo upate nguvu ya kumuvu kutoka pale kwenda katika sehemu nyingine, yaani unanusuru uhai, ni jambo baya. Lakini pia ukila, sharti lake usishibe. Yaani kula ili upate nini? Nguvu, usishibe. Sharti la kwanza. Sharti la pili, hautakiwi kubeba akiba ya hiyo nyama. Hiyo ni dharura. Na dharura kama hii hata wanajeshi wanapokwenda vitani, wewe waulize wale wanajeshi waliopigana vita mbalimbali, kwa unasikia vita za kina Idi Amin huko, wakati watu hatujazaliwa, sijui mama zetu nao kama walikuwepo hawajazaliwa pia, kipindi cha vita za kina Idi Amin dada. Ushanielewa vizuri? Miaka ya 60 sijui miaka gani huko, miaka ya nyuma sana huko. Kwa kipindi hicho watu ilifika hatua mtu anakuta nyama ya mtu mwenzie amekufa. Hamna chakula kule polini. Mtu anaweza kakata nyama ya mwenzie, walikuwa wanakula. Lakini je, wana kawaida ya kula nyama za watu? Hawali, lakini wanataka wanusuru maisha yao. Sio hivyo tu. Dharura kama hiyo hata kwenye gari. Umepanda ndani ya gari, gari imepinduka, hakuna mlango wa dharura.
Upo.
Unatokea wapi mlango wa dharura? Si nyuma?
Ndio.
Nyuma. Je, haya gari inaenda, wewe unaamua tu unaenda unavunja lango la nyuma unatoka. Unafungwa ufungwi?
Unafungwa.
Je, gari ikipinduka ukitoka mlango wa dharura utafungwa utasamehewa?
Utasamehewa.
Kwa ndiyo maana ya dharura. Sasa dharura kama hii ilipatikana pia hata kwenye kitabu cha Biblia, lakini kimya kusoma 6:24 Wafalme wa Pili.
6:24 Wafalme wa Pili, tunaangalia kama kuna dharura Mkristo ameruhusiwa kufanya vitu labda ambavyo vimezuiliwa na Mwenyezi Mungu.
Angalia Wafalme wa Pili kwanza tuone.
Njaa ikawa kuu huko Samaria.
Hii kitabu tunayosoma hapa ni Biblia. Njaa ikawa kuu Samaria. Unakumbuka kuna mwanamama Msamaria alikwenda kwa Yesu. Manake wale wako karibu pale.
Ni maeneo yale ya jirani kabisa na Israeli, lakini ni nje ya Israeli.
Na tazama, wakahushuru hata kichwa cha punda
Watu walikula kichwa cha punda.
kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
Endelea. Kiliuzwaje? Sasa kwa hiyo inakuta wenzetu walikuwa wanakula mpaka mavi ya nini?
Ya njiwa.
Zarura. Sasa kama Wakristo wanaona panafaa kuliwa, hii si ndio Biblia wanaifuata? Kwa hiyo na wao wale mavi haya si zarura, panaliwa kitu kwa, ukisema zarura kitu maana yake ndio kishafaa, si ndio? Wale sasa mavi ya njiwa haya, au ndo wanakulaga kimya kimya?
Hapana.
Kwa nini awali sasa wameipinga Biblia, wataenda motoni? Kwa sababu Biblia imesema wale mavi ya njiwa.
Lakini siku ya Biblia tumekatazwa kula. Sijajua ili itokea wapi.
Endelea, usijali, utaona tu.
Aya inasema, ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani,
Wakati watu washapiga vichwa vya punda na mimavi ya njiwa, watu washapiga, washakula. Dharura hiyo, njaa ikawa kuu, hakuna chakula popote pale. Endelea.
mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme.
Ndiyo. Sawa.
Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidiaje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni?
Ndiyo.
Mfalme akamwambia, unani? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho.
Haya, hao walikuwa wanakula watoto wa kibinadamu, si ndio? Kwa sababu walikuwa na nini?
Njaa.
Hiyo ni dharura iliwatokea, na dharura hii iko kwenye Biblia. Sasa ndo mtu atakula nyama ya watoto, mtu atakula mavi, itafanana. Kwa hiyo lazima wajue kitu dharura. Inshallah nafikiri hilo limeeleweka vizuri.
Sawa sawa.
Tunarudi tena nukta nyingine. Mchungaji wako kuna maneno aliyaongea Chikawe.
Shikawa.
Alisema kabla ya huko, kwanza kuna kitu nimekumbuka. Tulikuwa tunazungumzia pepo ya Waislamu.
Ndio, ndio.
Unakumbuka kwamba kuna mito ya ulevi, lakini sio pombe hizi za duniani, sijui gongo, sijui bia, sijui nini. Hiyo ni pombe mpya ambayo yenyewe kwanza kiasili itakuwa inatiririka, haitoki sijui kwenye miti inakamuliwa, yenyewe itakuwa inatiririka. Pamoja na kutiririka haileweshi, ni kama unapokunywa tu maziwa. Umeona, ni mithili, lakini haileweshi. Lakini Wakristo wanacheka sana. Tunamkuta Yesu anakunywa divai, lakini divai hiyo hiyo ukirudi kidunia, Mungu aliyeumba mbingu na nchi anasema wanaokunywa divai wanalewa. Na ukisoma liko andiko lingine linasema Lutu akanywa divai, alipokunywa divai alilewa, akakaa uchi, yani kalewa Lutu, mtume wa Mungu.
Ndio.
Yani Biblia wanaotokana mitume, wale walioandika Biblia hawaendi mbinguni, waliotunga Biblia upya, mtume wa Mungu eti Lutu akakaa uchi, wazee wanaonekana, watoto wake wakaona baba yetu hajazaa. Akenda wa kwanza akaenda naye akadeti na baba yake. Wa pili naye alivyoona mwenzie anafaidi, naye akaenda akadeti naye, mitoto yake yote akaijaza mimba. Wakati Lutu huyu tunaambiwa nabii Lutu huyu aliokolewa na malaika. Wewe unaamini kweli aliwazini watoto wake? Kweli alikunywa mipombe alafu akavua nguo akakaa uchi kama mada amelewa? Yaani ni vitu ambavyo unatakiwa utumie akili yako.
Sasa Biblia tayari nishaandika, mimi siwezi kubishana na Biblia. Nafanyaje hapo? Biblia imeniambia Lutu alizini na watoto wake, ukapatikana kizazi ambacho kimeendelea na sisi tukaja tukapatikana sasa hivi.
Wazinifu hawataurithi ufalme wa Kitabu gani hicho kinasema?
Wa Mungu.
Si Biblia. Hasa kama Lutu amezini, maana yake hataurithi ufalme wa Mungu. Yaani ni nini? Hii Biblia unavyoiona, vile vitabu vyenyewe viliharibiwa. Baada ya kuharibiwa ndio wakakaa watu wakaanza sasa kuandika upya, kutafiti yale mambo. Lakini katika kutafiti kuna wazungu ndani yake wanaingia. Unajua kila kitu wanafiki wanakuwepo. Na ndio maana hata sisi kuna baadhi ya hadithi yani wakitoa tu, kwa sababu tunajua wanafiki wanaingia kama walivyoingia kwenye Biblia. Ndio maana tunatafuta hii sahihi, hii sio, hii yenyewe hii sio, kwa sababu watu wanaandika, hata Qur'ani wanaweza kuingiza. Ndio maana Biblia ziko Biblia Amprimato, Union Version, King James Version, nyingine na vitabu 66, nyingine na vitabu 77. Hujaona hiyo? Hasa Mungu gani alishusha vitabu 66 na Mungu gani alishusha vitabu 77?
Ndio naiona, najua.
Hapa sasa unatakiwa mwenyewe ujue kwamba wazungu wanatengeneza baadhi ya matukio ili iwe halali. Hao waliotuandikia hapa wazungu hawa, sio Waisraeli, sio Yesu wala sio Musa. Kwa hiyo sasa tunakuta Lutu kanywa pombe, alilewa kinywaji gani? Tunarudi. Alilewa kwa kinywaji gani?
Divai
Divai. Kwa maana hiyo kumbe divai inafanya nini?
inalewesha.
Inalewesha. Yesu mbinguni anaenda kunywa.
Divai.
Hasa mtu akwambia Waislamu anaenda kunywa pombe, Divai nayo inalewesha. Kwaona Yesu mwambie sisi hatuna shida, tufanye pombe hiyo inalewesha, lakini tunaenda kunywa mbinguni haileweshi. Yesu duniani pia divai ililewesha, lakini mbinguni Yesu anaenda kunywa divai. Sasa kama sisi inalewesha haifai, na Yesu pia naye atakuwa hafai. Hatuna shida. Si inalewesha divai au haileweshi?
Inalewesha.
Na Mungu amekataza kwenye Biblia au hajakataza?
Imekatazwa.
Na Yesu anaenda kunywa mbinguni. Kwa nini wasicheke sasa hapo? Ndio uone wale ni wanafiki na hawajui maandiko, wanakupoteza wewe.
Sawa, tuendelee.
Asante sana. Tunaendelea sehemu ya pili. Je, Waislamu wanapokwenda huko mbinguni, yani peponi huko, wanakwenda kula, tumekuta wanaenda kunywa. Mama mmoja, mama wa Zebedayo, ukisoma 20:20 Mathayo, wanamwambia Yesu, utakapoenda peponi basi wanangu mimi wakumbuke. Sawa? Yesu akasema mjui mnaloliomba, mimi sina amri. Mimi Yesu sina bali wale waliowekewa tayari na nani?
amri, Na Baba.
Na Baba. Kwa hiyo Yesu kumbe hajui kwamba hawa watu wataenda peponi.
Lakini alisema naenda kutuandalia makao, akimaliza atarudi kuja kutuchukua.
Hayo sasa ndo hata kwa mtume yako Waislamu wataenda kukaa peponi, lakini kuna sehemu pia kwamba mtume anasema kwamba hayo mnayoyataka anayajua Mungu. Ndo tunarudi na Yesu pia kama Muhammad. Kwa mtu akikwambia Muhammad hajui, kuna Mungu ndo anayemfunulia kwa wakati, au anamwambia sema hivi, kwa sababu wao wanaosema hapo wabishi, achana nao, wajibu kadhaa. Sawa. Yesu anasema mimi sina mamlaka, ila watapewa waliowekewa na nani? Na Mungu. Asa kwa swali lako liuliza, kwa Waislamu Muhammad hajui watakakoenda, na Yesu hapa anasema mimi sijui. Ukisoma andiko lingine, Yesu anawaambia watu wawili, anawaambia kuanzia hivi sasa mutakwenda kukaa nami peponi. Wataenda kukaa na Yesu wapi?
Peponi.
Mathayo huyo anasema Yesu na wanafunzi wawili wataenda kukaa peponi. Wakristo wanakaa mbinguni, Yesu anaenda kukaa na wanafunzi peponi, wanakula na kunywa. Kwa haya yote ni mafundisho ambayo yako kwenye Uislamu na Yesu anayafanya kama vile Uislamu. Lakini tunarudi tena, hebu 2:12 Ufunuo wa Yohana. Hii inafanana na Mathayo 4:10 lakini kuna utofauti. Mathayo 4:10 alisoma mchungaji wako akasema Yesu akamwambia nenda zako shetani, baada ya kuonyeshwa miliki ya ulimwengu.
Ndiyo.
Akamwambia kwa maana uyawazi ya nenda zako shetani, imeandikwa msujudie Mungu. Chikawe akasema kwamba unaona Waislamu na wao mbinguni watakuwa na miliki, wataonyeshwa majumba, starehe, nini nini. Sasa hebu tuisome kwanza hiyo Biblia kwanza.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Malaika wa wapi hapo? Kwenye kanisa. Kwa hiyo shetani huyu anakwenda kule kuongea na Yesu, lakini kiti chake cha enzi kakiweka wapi?
Kanisa.
Kanisani. Haya, tunarudi sasa kwa Waislamu. Mbinguni tunaenda kula asali na maziwa, si ndio? Torati 26:15. Wakristo wenyewe amuli, Waislamu ndo wanakula, na Biblia ndo inataka sie tukale. Biblia ndo inataka sie tukale, si tutaikataa wakati Biblia ya kwetu. Japokuwa kuna maneno mengine watu wameyachomekea, lakini ya kwetu. Soma hiyo. Wewe soma tu, soma.
26:15 Kumbukumbu la Torati. Uangalia kutoka makazi yako matakatifu mbinguni, wabariki watu wako Israeli na nchi uliotupa kama ulivyowapa baba zetu, nchi imiminikayo maziwa na asali.
Endelea. Haya. Kwa hiyo makao kutoka wapi? Mbinguni. Kutamiminika nini?
Maziwa na asali.
Na asali. Na Waislamu wanaambiwa peponi, pepo yao Waislamu kutakuwa na mito ya Na asali.
maziwa na asali.
Kwa Mkristo akicheka anakupoteza wewe, au ajui boksi, yani mbu kipeo cha tatu. Peponi maziwa na asali yapo, Biblia ndio hiyo inasema. Kwa hiyo unapingana na kitabu chako mwenyewe.
Sawa.
Lakini ngoja naendelea. Naendelea, wala usiwe na shaka. Tunaendelea tena Ufunuo 3:12. Sikiliza hivi vitu alafu mchungaji umuone anapokuja kwenye enya hapa, anakuja kuyapiga tiktaka maandiko. Ndio maana tunasema Wakristo hawajui kitu, sisi ndio walimu zao. Naam.
Sawa.
Ufunuo 3:12.
Twende haraka.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Sawa.
Wala hatotoka humo tena kabisa.
Endelea.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu Wangu, jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Sawa. Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Inatosha. Tulimuona shetani anaonyesha mji wa Yerusalemu na starehe zake, si ndio?
Ndio.
Huku kwenye Ufunuo tunakuta Bwana Yesu anatuambia Mungu atashusha Yerusalemu ambao una vitu mbalimbali na starehe zake, si ndio?
Ndio.
Kwa yule shetani ndo Mungu mwenyewe hapa, si ndio? Kwa hiyo Yesu anaenda kukaa kule, anaenda kuwekwa na shetani kwenye mji wa Yerusalemu, si ndio huu hapa? Chikawe kasema. Kwa hiyo unakuta kwamba shetani alionyesha lakini miliki ya dunia, yeye anaonyesha tu, lakini hamiliki chochote. Mungu ndo anakwenda kushusha. Yesu mwenyewe tumekuta hapa miji inashuka inatiririka maziwa na divai, na tumekuta Yerusalemu itashuka kwa Yesu. Kwa hiyo tukisema shetani amemuonyesha Yesu mji, kwa hiyo sasa Waislamu wataenda kuona mji. Mji wenyewe kumbe uko huku kwenye Biblia. Unaweza ukawa unamtukana Yesu, unaenda laana, unaenda motoni. Ndio maana Yesu atawakataa kwa sababu wanapenda sana kupinga yale mafundisho ya kweli. Wao wanataka matamanio yao, wanakupeleka mbinguni, unaenda kuimba mavinanda. Yesu na Yakobo wanakula ubwabwa kule na nyama za kuku. Yesu na Yakobo wanaenda kunywa divai, we unabaki huku na gita lako. Wewe huoni kwamba anakutega, unaenda motoni tu. Endelea sasa, tunaendelea na andiko lingine linalofuata.
Nataka tungehamia ile andiko.
Ngoja, mimi nataka nikushibishe vitu.
Sawa. Sawa.
Utauliza maswali yako.
Sawa.
4:16 wimbo bora.
Wimbo ulio bora.
Wimbo ulio bora 4:16.
Inasema, amka kaskazi, nawe uje kusi, uvumini juu ya bustani yangu,
Amka kaskazi, uje kusi, uvume juu ya nini?
Bustani yangu.
Peponi kuna bustani, ingieni bustanini peponi. Endelea.
vumeni juu ya bustani yangu,
Sawa.
munakotoa ya bustani yatokaye. Mpendwa wangu naingia bustanini mwake, akayale matunda yake mazuri.
Haya, tunakuta kaskazi inavuma. Hayo ni mambo ya kimbinguni. Ingieni katika bustani mukale nini? Matunda. Na Chikawe alisoma Waislamu watakula matunda.
Ndio.
Yeye akasema hey, mambo ya kula kula wataenda kunya huko. Lakini Biblia ndio inayofundisha watu wale matunda. Sasa wachungaji kama hao ni wachungaji wa mshahara, hawafai kwenye ufalme wa Mungu. Endelea kidogo. Tunarudi tena, tunaendelea 21:9 Ufunuo wa Yohana 9. Twende haraka, nina maandiko mengi leo kama 100.
9 Ufunuo wa Yohana inasema hivi,
Nina maandiko 100 mimi hapa. Naam.
inasema akija mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami.
Sawa. Naam. Sawa. Na Chikawe. Mimi hata ukikutana naye huyo Ndacha na Chikawe, mimi natoa maandiko ya kweli. Yeye atakuyanga. Sasa ataniweza wapi? Ataniwezaje? Mimi natoa maandiko ya ukweli. Haya, atakubali haya? Huyo Ndacha atakubali maandiko haya? Chikawe atayakubali? Hata akiyapinga, ukishapiga haleluya, yeye kashayapinga, wewe utaingia peponi? Hata wapinge watu 7,000, mtu mmoja anatosha kutoa haki mbele ya watu milioni 1. Yesu alikuwa huyu, maelfu ya watu walikuwa wanampinga. Wanaomfuata Yesu wanaenda peponi, wanaompinga Yesu motoni. Sio, umenielewa vizuri? Musa alikuwa huyu, maelfu ya watu walimpinga motoni, waliomfuata peponi. Kwa mtu mmoja anafaa kutoa haki hata mbele ya watu. Waje wachungaji wote duniani, mimi nazungumza Biblia, maandiko ya ukweli, wao wataenda kuleta porojo porojo. Washakataa maandiko hapa. Tumekuta peponi, tumekuta zaidi ya vitu 7 ambavyo Wakristo vyote hawaviamini. Sawa? Tunaendelea na andiko linalofuata sasa. Andiko linalofuata Mathayo 26:29. Sana.
Inasema hivi
Mada yani hapa hata robo mimi sijafika hapa.
26:29 Mathayo.
Naam. Ndio.
Inasema, lakini nawaambieni, sitokunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Nao walipokwisha kuimba.
Inatosha. Yesu anakwenda kunywa huko. Tuache hiyo, tunakuja andiko lingine 19:29 Mathayo hiyo hiyo.
19
29 Mathayo hiyo hiyo.
Naam, 19:26 Mathayo.
29 29.
Na kila mtu aliyeacha nyumba
Na kila mtu aliyeacha duniani nyumba, aliyeacha duniani ndugu,
au ndugu au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu,
sawa, aliyeacha baba au mama au watoto au mashamba, aliyeacha nini na nini?
au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Ehe, umeona hiyo? Kwa hiyo kule yoyote ule Waislamu sijui na wake zao wataenda peponi. Wewe ukiacha mke, nimekuja kumfitini mtu na mkewe, mtu na baba yake, mtu na mama yake. Ukiamua kumfata Yesu kweli kwa kweli, yaani ukajua haya ndio mafundisho ya Yesu, kuyajua ni ngumu kwa sababu wachungaji wanakupigia kelele. Ukifuata utapata mara 100. Kwa maana wewe unasema Waislamu watakuwa na wanawake 72. Sasa huku kama unapata mara 100, maana yake unapata wanawake wangapi? Sio 100. 72 na 100 nyingi ipi? Wengi wanawake 100. Tunaendelea na andiko. Andiko linalofuata Isaya 65:13. Twende haraka haraka dunia, yani nina kazi kubwa. Mimi natoa maandiko, wachungaji watoe porojo. Sasa kama mtu anaweza kuja kuyapinga maandiko yote, we kama una akili utajua mwenyewe. Kama ndio boksi mbuki peo cha tatu, basi utabaki hivyo hivyo mpaka Mungu akitaka kukuongoza.
Isaya
20 na ngapi hapo nimekutajia? 65 13.
65:13 inasema hivi:
Changamsha. Naam.
kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, watumishi wangu watakula, watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa.
Ndio. Endelea. Ehe.
Tazama, watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu.
Ndio ile Waislamu wanakula peponi, Yesu, Yakobo wanakula peponi, Wakristo wanakaa wanaimba magita kule wanasubiri, hakuna kula wala kunywa. Endelea.
Watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtahayarika.
Basi wakati huo watumishi wa Yesu akina Yakobo, watumishi wa Mungu Yesu, Yakobo wanakula, wengine huku wamekaa mbinguni sio peponi, wanatayarika. Endelea.
Tazama, watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo.
Endelea.
Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu, nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu.
Endelea. Inatosha. Kwa watu wanaenda kula huko. Luka 22:48. Luka.
Luka.
Na wewe unaona unafunua ya kwako upate uhakika. Unaona kana kupiga mchanga wa macho. Basi sasa hivi utasoma wewe. Mpe maiki asome.
Hapana, macho asome mwenyewe.
Haya.
Mimi nafuata.
Jamaa anaona sasa huyu jamaa ananipiga changa la macho nini? Ngoja nifunue mwenyewe nizisome hizi aya. Anaona kama hazipo. Mchungaji hawezi kukusomea hizi aya mpaka siku ya kiyama.
Okay, sawa, tuendelee.
Hawezi kukusomea hizi aya mpaka siku ya kiyama.
Ndio.
Twende.
Yesu akamwambia Yuda.
Yesu 22:48. Haya, soma.
Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Ndiyo.
Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, twapiga kwa upanga, twawapiga kwa upanga,
Naam.
Tuwapige kwa upanga.
tuwapige kwa upanga. Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kiume.
Endelea. Twende haraka Sheikh, twende.
Yesu akajibu akasema, mwaradhi kwa hili? Akamgusa sikio, akamponya. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida na hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenyewe?
Yesu anasema kwenye ili andiko, mpate kula na kunywa mbinguni pamoja nami. Umeona eh? Hebu soma kwanza Mathayo 22:48 hiyo. Ile andiko, mpate kula na kunywa pamoja nami katika ufalme wa Mungu. Umeona eh? Anyway, hilo tuliache. Sasa huyu mchungaji tena kuna maneno alikuwa ameyasema.
Ndio.
Akawa amesema kwamba Waislamu wanasujudu kwa kwanza yeye mwenyewe alikubali, alisema kwamba alitoa andiko la mfano kwamba wafalme walikuwa wanasujudiwa, si ndio?
Kusujudu ni salamu alivyosema, kwa maana yake mtu anainama na Kichwa kumbusu anayemsalimia.
Ehe. Anambusu. Kwa hiyo ina maana anainamisha nini? Kwa kusujudu.
Kichwa, hiyo ndio kusujudu. Ndio
Kwa hiyo kumbe kusujudu anajua nini maana ya, anajua nini maana ya kusujudu.
kusujudu. Mchungaji anajua maana ya kusujudu. Mchungaji Chikawe alichoniambia ni kwamba wale watu ulionitolea kwamba walikuwa wanasujudu, walikuwa hawasujudu, kwa sababu unaposema walikuwa wanasujudu wakiomba au wakisali, walikuwa wanaanguka kifulifuli.
Anajua kwa hiyo kumbe
Mtu aweza kalala kifulifuli na akawa anasujudu.
ngoja unaposema kulala, yani changanya, ukisema kukaa kukaa, kuchuchumaa kuchuchumaa.
Ndio. Ndio.
Kifulifuli ni kuinama, kichalichali ni hivi, kuna kuinama. Ushanielewa eh?
Kifulifuli anachomaanisha kifulifuli, lazima tumbo liguse chini.
Sasa ngoja andiko, ngoja. Aya inasema walilala au ngoja.
Yesu akaanguka kifulifuli,
Sasa hilo andiko mimi natakaje liseme alilala. Zunguka liseme alilala.
alianguka kifulifuli.
Aya gani alilala? Inasema alilala hapo?
Inasema alianguka.
Sawa, alilala.
Sasa sijajua wewe, si unajua mtu aliyeanguka huwa anapokuwa.
Mimi nataka nijue kulala. Mtu anaweza akaanguka, pwa, bana nilianguka kifulifuli lakini nikawahi kufikia mikono. Hii inaitwa kifudifudi au kifulifuli. Kuna kulala, andiko linasema alilala. Wewe umeona neno alilala?
Hakuna andiko linalosema alilala.
Sasa yeye anaposema alilala, maana yake haya ni maneno yake. Biblia inasema namshuhudia yoyote atakayeongeza neno kwenye ufalme wa Mungu ataongezewa mapigo ya adhabu, na atakayepunguza neno kwenye kitabu cha Mungu atapunguziwa sehemu katika ufalme wa Mungu. Yeye angesema alilala. Hapa hakuna alilala. Hapa alisujudu, hakuna alilala. Sasa ndo tunarudi kule kwenye andiko lake yeye mwenyewe anaposema kwamba alitoa mfano, kwa maana kuna mtu alienda kumsujudia nani? Mfalme. Kwa hiyo kumbe anakubali kwenye Biblia sijida ipo. Je, wanaoabudu ipo sijida? Hakuna. Twende hivyo hivyo kwa akili yake, wanaoabudu sijida ipo? Hakuna. Kashafundisha kwamba kumbe Wanaisraeli walikuwa wanamsujudia mtu kwa kichwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haya, wanaosujudu ipo kwenye Biblia? Hakuna. Tunaanza 18:7 Kutoka.
18:7.
Twende na.
Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudu na kumbusu,
Basi Musa. Sawa. Ehe.
Ndio.
Sawa.
na wakaulizana habari.
Hii hapa anakubali, anaweka nini?
Kichwa.
Kichwa.
Ndio.
Anyway, tumekubaliana alikuwa anaweka kichwa. Nyakati wa Pili 7:3.
Sura ya 7 mstari wa 3. Wana wa Israeli wote walipoona ule moto ukishuka,
Wana wa Israeli wote waliona moto ukishuka,
utukufu wa Bwana ulipokuwa katika nyumba,
utukufu wa Mungu ulikuwa katika nyumba.
wakasujudu kifudifudi mpaka sakafuni.
Walilala, walisujudu?
Wakasujudu kifudifudi mpaka sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Kifudifudi. Na nataka nikuulize swali, walilala hapa?
Walisujudu.
Walilala?
Ilikuwa ni kifudifudi. Kifudifudi kawaida tumbo linagusa ardhi.
Yaani hizo tafsiri kifudifudi, kifulifuli anaongeza mchungaji kwa kutaka wewe kukupotosha tu, kama alivyopotosha maandiko ya peponi.
Sawa.
Ushanielewa? Mwache asome yeye, tuna wote arudi kwako. Mwache tu kwanza hilo andiko akashalisoma, mwache ataendelea. Mwache kwanza.
Okay.
Umeona?
Wakasujudu kifudifudi mpaka sakafuni.
Yaani mtu akisema kifulifuli haina maana kifulifuli kulala.
Ndio. Kifudifudi manake nini? Labda tumalize utata, kwa sababu utata wetu upo kwenye kifudifudi.
Kifulifuli maana yake, kifulifuli maana yake aliangalia chini hivi. Hii ndio kifulifuli. Kiubavu ubavu ni hivi. Mtu anaweza hata akapiga push up kiubavu ubavu, akapiga push up kwa nyuma, akatumia kushika mikono akapiga push up, akapiga push up kwa mbele, yani push up ya kifulifuli. Hakuna sehemu kifulifuli ni kulala wala kifudifudi kulala. Hiyo ni maneno ya mchungaji, angetoa walilala. Hapa tuache hiyo kwa sababu mchungaji maneno yake mengi ya porojo na mimi nahitaji.
Lakini neno kubwa hapa ambalo linatuletea utata ni neno kifudifudi.
Sawa, hilo andiko lako limesema
Labda ustadhi wangu unajua maana ya neno kifudifudi, neno lenyewe kifudifudi.
kifudifudi maana yake ni kuinama. Kwani mwalimu wako si amesema hapa walisujudu kifudifudi?
Hapa walisujudu kifudifudi. Pale Musa alimsujudia Yesu.
Sawa sawa. Sawa.
Haijatajwa kifudifudi, alimsujudia.
Aya sawa. Kwa hiyo walisujudu kifudifudi. Aya gani walilala?
Kulala ilikuwa ni kutoka kwenye neno kifudifudi.
Mimi nataka hivi, aya gani ukisema kifudifudi ni kulala?
Kifudifudi haipo kwenye aya za Biblia, haipo kwenye aya za Biblia wala kwenye Qur'ani.
Ngoja, yani hapa unasikia?
Kifudifudi ipo kwenye kamusi ya Kiswahili.
Aya, sasa mimi nataka hivi, ukisema kifudifudi maana yake ni kulala, nataka nione haya. Kama mimi ninapozitoa haya hapa.
Sio aya kwenye Biblia wala ni kamusi.
Sasa tunatoa, hakuna haya kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani.
Ndio.
Tunakuta hao
Pandisha maiki kidogo mwalimu.
Tunakuta hao wanaanguka kifudifudi, wanamsujudia nani?
Ndio. Ndio. Wanamsujudia Mwenyezi Mungu.
Maana yake ndio wanafanyaje? Wanaabudu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuabudu ni kufanya nini?
Lazima uende usujudu kifudifudi.
Sawa.
Ndio.
Tumekubaliana hapo eh?
Ndio.
Ehe, ndio sasa ukienda kule kanisani, we ukienda tulia kuanzia misa mpaka inaisha wiki mzima. Alafu andiko hili wewe usiwaulize, kausha, utaona wanafanya hivi.
Kifudifudi tayari naenda kanisani sijawahi kuona. Kwa sababu hata yani haijalishi iwe ni kuinama iwe ni kulala, kanisani vyote hivyo havifanyiki.
Basi kama hujawahi kuona basi akili ina, yani ndio maana unaambiwa hawa wataenda kwenye ufalme wa Mungu. Yani akili inakaa kichwani. Captain for your life is you. Nahodha wa maisha yako ni mwenyewe. Utakaangalie kama huenda wiki watafanya, kama hawafanyi utajua wewe sasa kule kanisani. Wao si hawasujudu. Wewe sasa nenda na ibada zao au utaacha, maamuzi ya kwako. Tunaendelea andiko la pili, 8:54 Wafalme wa Kwanza.
Elekeze mioyo yetu kwake,
Yaani anasema Suleimani anasema tuelekeze mioyo kwake. Twende haraka haraka.
aielekeze mioyo yetu kwake, ili twende katika njia zako zote
Sawa. Twende katika njia zako zote, sio kuchagua njia.
na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizowaamuru baba zetu.
Ehe. Sawa. Sawa.
Na maneno yangu haya niliyowaambia mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadiri ya haja zao za kila siku.
Usivute sana, twende. Ehe. Sawa. Hey. Inatosha. Alilitoaga wewe mchungaji wako. Sasa mimi sioni hapa kama ndo linatetea dini yake ya Kikristo. Alilitoa hata ukisikiliza kwenye audio. Alitoa tena Danieli 6:10.
Hilo andiko alichokuwa anatoa anamaanisha kwamba hao akina Suleiman sio kama walisujudu. Angalia hapo Suleiman amefanya nini?
Alipiga magoti. Na kule kwenye aya huku alipiga magoti na kusudia aliomba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na mimi nimekwambia jana kwamba Waislamu wanapoomba lazima wapige nini? Magoti. Hata unapoomba msamaha lazima upige magoti.
Magoti.
Kwa Waislamu wanaposwali kuna kipengele cha kupiga magoti. Na wanapoomba dua kipengele cha kupiga magoti. Lakini wanapoabudu ndio wanasujudu. Yaani katika sujudu pale pale kuna sehemu unakaa unapiga goti. Ukimaliza kusujudu unapiga magoti ndio unaomba. Hii tumeikuta Suleimani alifanyaje?
Nitauliza wachungaji wangu kama Wakristo huwa tunaabudu.
Tunarudi sasa,
Inawezekana huwa hatuabudu.
tunarudi tena sasa ile Nyakati wa Pili 7:3.
Ndio.
Yule anayesema mimi alisujudu akamwabudu Mungu, sio Suleimani?
Ndio.
Si Suleimani yule na Daudi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kule ndio walisujudu, maana yake walifanya nini?
Walimwabudu Mungu.
Lakini huku anapiga magoti kwa sababu wanaomba.
Wanaomba.
Suleimani huyo huyo, lakini huku anaomba, kule anaabudu. Sio, umeelewa vizuri? Sasa mchungaji akija kukataa, Suleimani huyu huku kaabudu.
Kuna haya maneno kuomba, kusali, dua, kuabudu. Hii kuabudu ipo tofauti na vitu vingine.
Dua yani kuabudu maana yake ibada, tafsiri yake pana, lakini special order, yani special kamili, kamili katika ibada ni ile mtu unaenda unasimama, unasali pale, unasoma maneno, unainama, unafanya karaka kama Musa akafanya karaka, sawa eh? Karaka maana yake ni kurukuu. Akainamisha kichwa chake nchi sakafuni, akasujudu, akaabudu. Ile ndio inaitwa kuabudu. Lakini kupiga magoti ile ni kuomba. Ushanielewa eh?
Maana tunazungumzia shida zetu sasa.
Hata mimi hapa naweza nikakaa nikasema, kwa mfano naweza nikasema, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa uwezo wako mtukufu, nimepiga magoti, unijalie mimi niweze kupata hiki. Mwenyezi Mungu nijalie nipate pesa. Mwenyezi Mungu nijalie nipate hiki.
Okay.
Pale ndio ninaomba.
Huko ni kuomba.
Ehe. Lakini kuwa ibada sasa ndio matendo, kama hivyo unavyoona hawa hapa wakasujudu, inaitwa wamefanya nini?
Ila ibada ya Mwenyezi Mungu ni ile ya kuabudu.
Wameabudu. Ambayo wewe leo nenda kanisani nakupa mwezi mzima, nilikwambia wiki nakupa mwezi mzima. Ibada hii wakiifanya hii, mimi nalitadi na kuwa Mkristo leo. Hawatoifanya mpaka siku ya kiyama parapanda linapuliza. Tunarudi tena, tunaendelea na andiko lingine.
Sawa.
Huyu alitoa maandiko mengi, sijui akapiga magoti, sijui Yesu akapiga magoti, lakini yako maandiko Yesu anasema imeandikwa, msujudie umwabudu, 4:10 Mathayo.
Bwana Mungu wako yeye.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Sawa. Tulia.
Hilo andiko la kwenye Biblia kwako lipo, lisome tusomee wewe.
Kwangu hii ni Union Version, kidogo ipo tofauti.
Wewe soma hivyo hivyo.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
Kwa hiyo kumbe anaambiwa amfanye nini?
Amwabudu.
Na kumbe kumwabudu kwa mujibu wa andiko hili linamaanisha ni kusujudu, si ndio?
Kusujudu kifudifudi.
Kwa hiyo kumbe kumwabudu Mungu ni
Kusujudu kifudifudi.
kanisani. Kakae, nilikwambia mwezi kakae miezi 6. Ukikuta watu wanafanya ibada ya kusujudu ili wamwabudu Mungu kama Yesu anavyosema, mimi nakuwa Mkristo leo. Hauwezi hata mpaka siku ya kiyama hawatofanya hilo fundisho. Umeona eh? Lakini tunaendelea tena mbele katika vitabu mbalimbali, kwa sababu wao wenzetu wao, kuna maneno alisema mchungaji wako, alisema kwamba Waislamu wanakesha, basi kwa kuwa wanakesha usiku, wanasali sijui mara 5, wataenda motoni kwa vile wanakesha usiku. Alinasibisha na chapa ya mnyama, lakini mnyama jana tulishamuelezea kwamba mnyama ni tawala zile. Ukisoma kwenye Ufunuo, yeye kasoma kwenye Ufunuo, pale kwenye Ufunuo kweli mnyama ni utawala. Ukisoma pale kisha nikaona sijui mnyama alitoka ana pembe, katoka baharini, sijui ana vichwa 10, ile ni tawala. Ukianzia tawala za Babeli za Nimrodi, unakuja pale utawala wa nani yule Barshe, nani yule nani mjomba wake mpwawe yule Namruza, unakuja mtoto wa Semiramis ambaye alipata na waziri wake alizini anaitwa Tamuzi, ndio unakuja tawala zile zilivyopindua, zilifanya maasi, tawala zao zikararuliwa, unakwenda mpaka unakuja utawala wa Kiroma, unakwenda mpaka unakuta papa pale ambapo ana kofia yake imeandikwa Vicarius Filii Dei, maana yake ile ni 666. Na Yesu anasema kuna watu watapokea chapa ya mnyama
Hiyo papa imeandikwaje? Na kwa nini maana yake unasema
Vicarius Filii Dei, yani ina chapa ya 666. Sasa ile 666 ndio Yesu anasema kwamba hapa wenye akili wafahamu hilo.
hilo neno ulilotaja maana yake nini?
Maana hili ni neno la lugha ya Kinaniu, kuna kabila la Kigiriki, maana yake ni 666 au 666.
Okay. Serious?
Kwa hiyo sasa ndo tunaikuta ile 666. Ukienda Marekani katika bunge lao kuna viti 666. Kiti kimoja kikaliwi vinakaliwa 665. Kuna mnara mrefu wametengeneza Ulaya una futi 666. Maana yake wanaienzi 666. Wamebadili majira, saa moja wanaweka 7, 7 kutoa 1 6. Mwaka mpya unaanza kuingia saa 6 usiku. Sio, umeelewa vizuri eh? Wakati zama za Yesu na manabii ilikuwa kama ifuatavyo. Mtu ilikuwa unapoandama mwezi. Ndio maana Mungu anasema katika 1:1 Mwanzo kuendelea, ikawa mchana ikawa jioni siku moja, ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja. Umeelewa vizuri? Kwa maana siku inaanza kuingia pale mwezi unapoandama. Mwezi unaandama saa 12:30 mpaka kuendelea saa 1, ile ndio siku inabadilika. Na ndio maana Biblia inasema pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi ndio sikukuu yetu. Walikuwa wanatumia mwandamo wa nini?
Wa mwezi.
Wa mwezi. Kwa maana mwezi ukiandama ndo wanahesabu, ambayo Waislamu sasa hivi ndo wanaendelea kutumia miezi yetu. Sisi tunatumia mwandamo wa nini?
Wa mwezi.
Wa mwezi. Ukisoma Yoeli 1:14, takaseni swaumu, iteni kusanyiko ya dini. Kuna andiko la 36:9 kitabu kama cha Isaya kinasema kwamba kitabu cha Isaya au Yeremia inasema kwamba pigeni panda mwandamo wa mwezi. Si ndio miezi ilikuwa inatumika hivyo?
Ndio.
Waislamu wanafunga mwezi wa Ramadhani kihesabu ya Kiislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9. 9 kikanuni ni kenda, kibibilia ni kenda. Kwa hiyo mwezi wa kenda. Umeelewa? Biblia inasema kwamba kufunga, fungeni mwezi wa kenda. Kenda ni 9, na huku Waislamu wanafunga Ramadhani mwezi wa kenda, mwezi wa 9. Lakini Wakristo wanaangalia wanachokifanya sasa. Wanafunga mwezi wa Februari, wakati Januari ni Mungu Janusi, Februari Mungu Februata kinyago, Machi ni Mungu pia, April Mungu Aprieli. Mwezi wa 4 wao wanatumia Aprieli. Yesu hajaacha Aprieli. Ule mwezi una siku ngapi? Aprili kama 20, 30,
Mwezi Aprili inakuwa na siku 30. Mwezi wa pili ndo na siku 28.
28. Kwa hiyo walioweka hapa ni Yesu, sio Yesu. Juni, Julai, Agasti. Agasti jina la mchungaji Constantine Agasti, askofu.
Kikao hiki kilikaliwa mwaka 321, walikuja kutia saini mwaka 420 hiyo, kwa maana ikapitishwa maazimisho mojawapo kumwabudu Mungu Janusi, Mungu nani, mpaka Oktoba, Pweza, Mungu Pweza, mpaka Desemba yote. Sasa Wakristo wao wanafanya ibada zao mwezi wa 4 ambao ni mwezi huu wa nini? Wa kipagani.
Okay, siku.
Ngoja sasa tunaendelea Desemba.
Okay.
Yesu aliacha Desemba. Desemba ilikuwepo kipindi cha Yesu. Hii ni miezi iliyokuja tu juzi tu na Warumi hao. Kwa maana hiyo sasa Desemba ndo Wakristo tarehe 25 mwezi Desemba. Ina maana Yesu Desemba aliachia wapi? Kwa hiyo wanaofuata mifumo mikumbo ni wenzetu, ndio watapokea chapa ya mnyama, watabadili mpaka majira. Waroma wanabadilisha majira, wanawapa watu chapa ya mnyama, lakini sio Waislamu. Waislamu wanaenda katika mifumo ile ile inayotakiwa. Kwa hiyo hii issue haituhusu Waislamu. Asa akasema kwamba wanakesha usiku kucha, Biblia inasema wanaokesha wataenda motoni.
Alisema ile pale mkinapokesha zile za usiku ni tofauti na zile za lazima. Yaani zile za usiku sio za lazima.
Alitoa mfano katika
Zipo ibada za lazima na zipo ambazo sio za lazima.
akasema hawana raha usiku na mchana, unakumbuka?
Ndio.
Kwa hiyo usiku kucha wanakesha, akatoa Waislamu wanakesha. Kwa hiyo Waislamu kwa kuwa wanakesha wataenda wapi?
Motoni.
Wataenda moto. Kwa hiyo yoyote anayekesha usiku kufanya ibada ataenda moto. Na wakati Waislamu wanaswali saa 2 usiku, akimaliza wanalala. Mtu akiamua swala ya sunna anaweza kaamka saa 9 akaswali hata dakika 10, dakika 5 akaenda kulala.
Na hizo ndio tulikuwa tunamaanisha suna hizo.
Kwa hiyo alikuwa anamaanisha usiku ukiswali wewe unaenda motoni. Haya, tuiulize basi Biblia, kwa maana wanaokesha wanaenda motoni. 24:42 Mathayo.
24:42 Mathayo.
Na wewe funua ya kwako.
Msomaji, dunia.
24:42 Mathayo.
Basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa.
Ngoja chukua maiki. Kwa hiyo Yesu anasema watu wakeshe kwa sababu hawajui siku wala saa ya nini.
Saa ya kuja kunyakuliwa.
Kwa maana hiyo kumbe watu wanatakiwa wafanye nini?
Wakeshe na kuomba.
Lakini kwa mafundisho ya mchungaji Chikawe anawakataza watu wasifanyeje?
Anachomaanisha wasikeshe mpaka wanapata ile alama ya mnyama ile kile yani ile sita.
Yaani hiyo unaongeza wewe sasa. Hiyo unaongeza wewe. Hiyo unaongeza wewe. Mchungaji Chikawe anasema watu wasifanye nini? Wasikeshe, kwa sababu wakikesha wanaenda motoni.
Hawana alama mchana wala usiku. Wanafanya zile swala za suna na wakifanya wanapata alama kwenye vichwa vyao.
Hakuna hilo andiko wakifanya, toa hilo andiko.
Yeye mwalimu alikuwa anasema.
Hiyo kaongeza yeye kwamba wakifanya wanapata hiyo alama, lakini ile alama tumekuta wana wa Israeli ndio wanaabudu, wanasujudu.
Ndio.
Kwa maana mtu yoyote hakuna anayejisugua ili alama itoke.
Sawa.
Ile alama ukiswali swali ndio inakuwa inafanyaje? Inatoka. Kwa wana wa Israeli na wao walikuwa wanaswali. Kwa kuwa walikuwa wanaswali, lazima hiyo itakuweko. Na kwa kuweko hiyo alama haina maana kwamba mtu ataenda motoni, ila atakayepokea chapa akamsujudia mnyama.
Na yeye mwalimu alikuwa alichokuwa anamaanisha ni kwamba kama mtu atasujudu kifulifuli hawezi kupata alama kwenye paji la uso.
Hapa kuna vitu niliona
Kitatokea alama kwenye kidevu kwa maneno yake, na alisema kutokana na kamusi ya Kiswahili, maana ya neno kifulifuli maana yake lala.
hasa hakuna
Alisema maana ya neno kifulifuli lala kwa kugusisha tumbo ardhini. Tumbo likigusa chini akasema huwezi kupata alama hapa juu.
tunakuta wana wa Israeli wanasujudu, hawajasujudia kidevu, wanasujudia nini? Kichwa. Hii ni ibada, wanamwabudu nani? Mungu. Yesu anaposema kesheni, maana yake wanatakiwa wamwabudu nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Ukimwabudu Mungu huwezi kuadhibiwa, kwa sababu unamwabudu nani? Mungu.
Mungu.
Kwa kile kinachotokea kwa sababu ulikuwa unamsujudia Mungu. Ndio maana Ufunuo 14:6 inasema msujuduni Mungu, mumwabudu yeye, enyi muyashikao maneno ya kitabu. Kwa Yesu anasema kesheni kwa sababu mnatakiwa mumwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Lakini hawa ambao watakaopata moto ni wale watakaokuwa na chapa ima kwenye kichwa au katika mkono kwa kumsujudia mnyama, na mnyama huyo namba yake ana 666. Mnyama huyo atabadili majira, na mnyama anayekusudiwa ni tawala za Warumi. Kuna Muislamu ambaye anafuata utawala wa Warumi?
Hapana.
Kwa hiyo wanaokusudiwa hapo ni hao kwenye kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana. Hebu ngoja soma kwanza Ufunuo 13:1 kwanza, alafu ndo tutaenda vizuri. Ataelewa nini maana ya mnyama. Alafu tutarudi huku tujue Waislamu wanamsujudia nani.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Papa ni samaki sio samaki?
Papa ni samaki.
Na tunaambiwa hapa mnyama anatoka
Bahari.
kwenye bahari. Kwa hiyo jina alilochukua la baharini, maana yake nikaona mnyama anatoka kwenye bahari. Au ni mambo ya kina papa au mpe aendelee.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Mpe.
Pembe 10 na vichwa 7, hayo ni mambo ya tawala zao kule za wazungu. Si umeelewa vizuri?
Na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Endelea. Juu ya vichwa vyake majina ya, maana yake hayo kuna majina yatamkufuru nani?
Makufuru. Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sasa majina ya makufuru, wanaokufuru wewe unawajua?
Hapana.
Kamsome Paulo, muda utoshi, anasema Mungu ni mke wetu. Kufuru sio kufuru?
Hiyo kufuru kama akasema hivyo.
Kasome katika Isaya 54:5, kwa maana muumba wako ni mume wako. Mungu ni mume wetu kweli? Sio kufuru?
Hapana. Hapana.
Ni kufuru hizo. Kwa hiyo umeona, hebu 1:25 wa Korinto wa kwanza, na hilo nalo nikuonyeshe.
1:25 wa Korinto wa kwanza.
Soma Matendo 19:37.
Matendo
19:37, soma wewe.
16:37 19.
19, 19.
Msomaji kama umepata unaweza kunisaidia.
Na wewe kama umepata utamsaidia.
9:37 inasema, kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu
Ndio.
Wasioiba vitu vya hekalu.
wala kumtukana Mungu mke wetu.
Umeona eh? Sasa Mungu 19:37.
Matendo ngapi? 19:37.
Majina ya makufuru ya kumtukana Mungu, Isaya 21:13, 17. Mimi nakuonyesha tu vitu 23:17. Soma wewe mwenyewe.
Isaya
23:17. 17. Kwa Waroma hawa ndio wanamtukana Mungu ndani ya Biblia, alafu wanakuambia wewe ni maandiko ya Mungu.
23:17. Tabiri juu ya Tiro. Sawa.
Soma.
17. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro kubwa,
Hiyo Bwana herufi ndogo kubwa. Na Biblia inasema ukiona Bwana herufi kubwa ni jina takatifu la Mungu. Endelea.
naye atarudi apate ujira wake.
Naye atarudi apate ujira wake.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote na ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Tulia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, nabii unaambiwa Yuda alimkuta mwanamke kahaba. Unakumbuka?
Ndio.
Akaingia kwake, akazini naye.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Andiko likawatukana mpaka akina Yesu, akina Daudi, lile andiko. Yule mwanamke kahaba akapata mimba. Ile mimba alipopata yule mwanamke ndio akamzaa Zera na Peresi kutoka kwa Tamari. Unakumbuka? Ukisoma Mathayo 1:1.
Ndio. Ndio.
Kutoka pale ukisoma Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo aliyemzaa Yuda, Yuda akamzaa sijui nani kutoka kwa uzao wa Tamari alipowazaa Zera na Peresi. Yule mwanamke ndo alikuwa kahaba, unakumbuka? Inaendelea mbele tunamkuta anaenda kuzaliwa Yesu. Ina maana Yesu alizaliwa, Yuda aligonga demu kahaba usiku. Kwa hiyo Wakristo hakuna zinaa kwetu Israeli. Wamemtukana Yesu, katoka kwenye kizazi cha zinaa hapo. Sasa tunakuta kahaba.
Lakini Yesu ni roho aliyewekwa ndani ya tumbo la Mariamu.
Mungu, ngoja sasa. Tulia sasa, hiyo mada nyingine. Tunakuja hivi, katoka amezaliwa kwa Bikira Maria, hajazaliwa. Ni mama yake sio mama yake?
Amezaliwa sawa. Ni mama yake.
Lakini huko nyuma Yuda alizini, ndio wanakuja kupatikana.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo maana Yesu ametoka kwenye kizazi cha haya, mimi siamini, ushanielewa?
Sawa.
Ndio maana tunakwambia Biblia kuna mambo wanamtukana Mungu. Kwa Muislamu mwenye akili hawezi kubeba kila kitu, atakuja kuwatukana mitume, ataenda motoni. Ila Wakristo tunawaacha wanavyoamini wao ili wakachomwe vizuri, sio? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa tumekuta Bwana kwenye Isaya 23:17, mwisho wa miaka 70 Bwana Mungu atarudi apate ujira, atafanya ukahaba.
Ngoja kwanza mwalimu, kabla hatujaenda mbali. Nina wasiwasi na hili neno ambalo Bwana atarudi kuja kufanya ukahaba. Hili neno linamaanisha Bwana au linamaanisha labda ni mtu mwingine alikuwa anaongelewa hapa kwamba labda sasa naye atarudi apate ujira wake. Huyo ambaye naye atarudi apate ujira wake, ni kweli tunazungumzia Bwana atarudi apate ujira wake, alafu atafanya ukahaba pamoja na falme zote.
Isome hiyo
Je, ni Bwana huyo atakayefanya ukahaba pamoja na falme zote? Yaani kwa kitabu hiki kilivyoandikwa.
jawabu linakuja.
Ndio.
Maandiko mengi kwenye Biblia yanakwenda kwa ajili ya kumdhoofisha Mungu. Sisi Waislamu baadhi ya maandiko tumeletewa Qur'ani, kazi yake kuhukumia haya yamesalimika, haya yameharibika.
Ndio.
Lakini kwa wenzetu ambao wao mbugila mbugila vichwa Vimefungwa, wao wanayakubali yote. Ndio tunakuonyesha kama mfano. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya ukahaba.
Okay.
Kwa hiyo usije ukasema Mungu anafanya ukahaba, ila walioandika wameandika Bwana ya herufi kubwa. Biblia inasema chunga neno Bwana, likiandikwa B kubwa, W kubwa, A kubwa, N kubwa, A kubwa, ni jina takatifu la Mungu.
Oh, ngoja sasa nazungumzia kwa lugha ya kawaida kwa maandishi hapa yalivyoandikwa. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro.
Bwana gani wewe unafikiri kwa herufi kubwa?
Huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye ataizuru nchi ya Tiro.
Haya, kwa hiyo sema Mungu ataizuru nchi ya Tiro.
Mungu ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Ehe.
Sasa hapa atarudi apate ujira wake, inawezekana hata huyu ni Tiro. Ngoja nisome 16. Twaa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba uliosauliwa. Piga vizuri, imba nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena. Hata itakuwa mwisho wa miaka 70, Bwana atarudi, ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Naye
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
haya, hilo andiko huwezi kumtoa hapo na kuongeza lingine 54:5.
Sawa.
Kwa hiyo watamtukana Mungu na majina ya makufuru. Wanaopokea chapa sio Waislamu, ndio nakusudia.
Hiyo ni kitabu gani?
Isaya, na wewe funua kwako 54:5.
Isaya 54 kitabu mstari wa 5.
Maandiko haya kusomwa wanayaficha tu.
Mstari wa 5 anasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Haya, sasa nikuulize swali. Kule ulikuwa unasema tofauti.
Na Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Haya, Mungu mwenyewe jina lake Bwana wa majeshi. Sasa tunakuta hivi, sisi hatukusudii kumtukana Mungu, acha tuiache. Biblia imesema Mungu, Mungu tusamee, si tumenukuu tu haya maandiko. Wenzetu makafiri wameamua kukutukana wewe. Kwa hiyo hatusomi kwa nia mbaya, ila tunaonyesha kama mifano, tunataka tukutakase wewe. Amin. Tunarudi sasa.
Ngoja kwanza kabla tujaenda mbali. Kuna haya maneno tunayatumiaga. Yesu Kristo au Mwenyezi Mungu ni mume wa wajane, yani ni mume wa wajane, baba wa yatima, daktari wa wagonjwa, mponyaji wa wagonjwa.
Hayo ni maneno.
Haiwezi kawa imetumika kwa staili hiyo.
Yani kwamba unajua kila kitu kinakuwa na maana yake. Ndio maana unaambiwa usiruke mipaka kuweka maneno ambayo ya kipuuzi.
Okay.
Maneno yasiyo na dini, maneno ya kipuuzi, jiepusheni nayo. Si ndio hivyo?
Ndio.
Hasa wewe huwezi kusema Mungu kahaba, Mungu mume wako. Hasa Mungu anakuwa mume wako anakuwaje? Kwa kuna baadhi ya vitu vyenyewe ni vya kashfa dhidi ya Mungu. Ndio maana Biblia inatoa utabiri, hao watu watakuwa na chapa, lakini maneno yao watamtukana kumkufuru Mungu. Sio, umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Haya, tunarudi. Kwa chapa sio ya Waislamu. Kwa atakayepokea chapa ya mnyama, na mnyama ukisoma Ufunuo tumekuta pale, unakuta kuna Allah pale.
Hapana.
Wewe soma mwenyewe, ukisoma pale atatoka baharini, atakuwa na vichwa saba, kuna Allah.
Hapana.
Hapo ni watawala watakaotawala duniani hawa, waanzia wa Babeli na wazungu ndio wanaokusudiwa hapo. Sasa aingie Allah. Wataosujudia chapa ya mnyama huyo lazima wataenda wapi? Motoni. Ndio maana hata Yesu alimwambia nenda zako shetani, sikusujudii wewe, nitamsujudia Mungu. Sasa utakataza watu wasisujudu kwa sababu shetani ametaka kusujudiwa? Waislamu wanayemsujudia ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Wanapomsujudia Mwenyezi Mungu Waislamu wao hawana shida. Hebu 9:4 Ufunuo wa Yohana.
9:4 Ufunuo wa Yohana. Mwalimu kama ipata, msomaji kama ipata, soma hapo.
9:4 Ufunuo wa Yohana. Wakaambiwa wasidhuru majani
Wakaambiwa wasidhuru majani
Ndio.
wala nchi
wala mti
wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
wala kitu chochote wala mti wowote. Haya, chukua wewe utusaidie. Ushanielewa?
Ndio.
Kule tunakuta kuna watu wanachukua muhuri wa mnyama. Wanaichukua muhuri wa mnyama wanakwenda wapi? Motoni, kwenye vipaji vyao au kwenye mikono yao.
Ndio.
Lakini huku kuna amri nyingine imekuja, kuna mnyama tunamweka pembeni. Waislamu kwa sababu hatumsujudii mnyama, tunamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Amri ya pili inakuja, kisha wakaambiwa siku ya kiyama wasimdhuru mtu yoyote, wasizuru mti wala chochote, bali pia wamzuru nani?
Ndio.
Mtu asiye na muhuri ya Mungu katika
Paji la uso.
Kwa maana hiyo mtu asiyekuwa na muhuri ya Mungu katika kipaji cha uso anaenda kufanywa nini?
Motoni.
Motoni. Mtu mwenye muhuri ya mnyama anaenda motoni, na mtu ambaye hana muhuri wa Mungu kwenye kipaji anaenda motoni.
Okay.
Kwa hiyo ina maana wewe yote mawili hapo unakwepa wapi? Kwa sababu wewe inawezekana ndio umeshika ya mnyama kama tunavyoona maandiko, lakini huku muhuri wa Mungu pia huna, bado unaenda wapi?
Ndio. Motoni.
Motoni. Muhuri wa Mungu unaupataje? Ndio ile unaambiwa huu ni mfano wao katika Taurati, lakini wanayemsujudia nani? Yabtaghuna fadhilan minallahi wa ridwana, wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Huyu Mwenyezi Mungu wa Waislamu 112:4 Qur'ani. Anza moja.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu mmoja. Nenda aya ya 4.
Mwenyezi Mungu hakuna anayefanana naye hata mmoja.
Mwenyezi Mungu anafanana na kitu?
Sisi Wakristo tunaamini tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa hiyo tunafanana na Mungu.
Afanani. Mwenyezi Mungu kwenye Biblia hiyo hiyo anasema mutanifananisha na nani na kunisawazisha naye ili tuwe sawa sawa. Mfano Mungu anasema Mungu atamuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa jinsi yake. Mfano upi? Ni demu, ni dume? Jinsi yake, jinsia ya Mungu ni dume, ni jike? Hapana, ila muundo wake. Ushanielewa vizuri?
Kwamba naye ana mikono kama sisi.
Haina maana hiyo. Yaani anamaanisha Mungu atamuumba mtu kwa mfano wake, yaani anakusudia mfano anaotaka Mungu. Ushanielewa vizuri?
Okay.
Lakini ukisema sisi tuko mfano wa Mungu, haya, Mungu ni mwanaume ni mwanamke?
Mwanaume. Mungu Baba
Nani je, wanawake sio watu?
ni mtu aliyetoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Hiyo usiongeze, ni mtu sio mtu.
Mtu.
Sawa. Kwa hiyo mwanamke matiti anayo, Mungu anaweza kuwa na matiti? Makalio kama mwanamke, hipsi, kasauti nyororo. Mungu anaweza kuwa hivyo? Hawezi kuwa hivyo. Kwa hiyo mfano anaotaka Mungu ndio waliomuumbia mwanadamu. Huyu nataka awe mfano wake huu. Sio, umenielewa vizuri eh?
Okay.
Ehe. Lakini pia Mungu akaumba wanyama kwa mfano wake, kwa jinsi yake. Kwa hiyo ina maana Mungu anafanana na nguruwe na kiboko na mbwa.
Okay. Okay.
Maandiko yanaendelea, Mungu anamuumba wanyama kwa mfano wake na kwa jinsi zake. Haya, tufanye Mungu kaumba wanyama kwa jinsi zake. Jinsia ya Mungu mnyama yupi? Kenge, mbwa, ngedere. Kwa maandiko yako mengi kwa mfano ya Mungu hapo wanyama, sijui samaki wa bahari kwa jinsi zake na kwa mfano wake. Kwa maana mfano unakusudiwa muundo anaotaka Mwenyezi Mungu, haina maana Mungu anafanana na binadamu.
Sawa.
23:19 hesabu haraka haraka. Alafu tunarudi. Shehe changamka.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Wala umeona hiyo, Mungu si mtu wala si mwanadamu. Lakini kuna maandiko mengine Mungu anasema mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye ili tuwe sawa sawa. Kakubali kufanana au kakataa?
Kakata.
Kakataa. Huyo ndio Mungu, anakataa, hafanani na viumbe. Lakini Mungu ni huyu.
Mmoja.
Asa wewe unapochukua wanyama huko tawala za Waroma, tawala za Babeli huko waliokufuru Mungu, tawala za Wareno, sijui wanapokuja kufanya mambo yao hapo ya ajabu, unakuja kusema kwamba to sisi, yani sisi tuache kumsujudia Mungu, wakati Biblia inasema siku ya kiyama ikifika, wanaomsujudia mnyama motoni, wanaomsujudia Mungu watasalimika, wasiokuwa na muhuri ya Mungu kichwani motoni. Kwa sisi tuache kumsujudia Mungu kwa sababu ya ujinga huo, inawezekana kweli? Kwa mfano naambiwa bwana, msivute bangi, anayevuta bangi ataenda motoni. Umeona? Baadaye sehemu nyingine nasema yoyote yule atakayekunywa juisi ya tende atapata afya. Kwa sababu bangi si mmea na juisi ya tende ni juisi ya tende. Wewe utaacha kunywa kwa sababu wanaovuta bangi wanaenda motoni. Itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo wanaomwabudu huyo mnyama motoni, lakini wasio na muhuri ya Mungu pia motoni. Si tuache kuwa na muhuri ya Mungu. Sijui umenielewa vizuri. Tunaendelea na maandiko. Tunarudi, je, wanaokesha wanaenda motoni? Marko 13:33. Haraka haraka.
Marko 13.
13:33.
Hilo andiko la kesha tulishasoma mwalimu.
Yani mimi nataka nikuonyeshe maandiko 30 ya kesheni, kesheni, kesheni. Watu wanakesha. Ili mchungaji wako anasema wanao Waislamu kwa kuwa wanakesha wanaenda motoni, basi sio pekee yetu kama ndio tutaenda motoni kwa kauli yake. Tuko zaidi ya watu wengi tu. Soma hiyo.
Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Angalieni. Mwanzo tulisoma kwa Mathayo, sasa hivi kwa Marko wanaambiwa wakeshe. Kwa kauli ya mchungaji Chikawe wanaenda motoni. Tunaenda tena 13:35. Mwanzo tulisoma 13:33, tunashuka Mathayo katika Biblia 13:35. Twende
13:30.
Marko.
Marko.
Twende chap chap. Na ungekuwa unanifunulia, wewe nifunulie Luka 12:36.
Luka ngapi?
Akisoma huyu utasoma wewe.
Sawa.
Twende Marko hiyo haraka haraka.
Marko eh? Marko ngapi?
13:35 nikwambia.
13:35.
Hapa 36 nimeipata, ngoja niendelee kuisoma.
Soma wewe 35.
Okay.
Marko nini hiyo umesoma?
35. Hii ni Luka 12.
Haya, Luka 12:36 twende.
12:36 nasema, nanyi weni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
Endelea.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia.
Inatosha. Kwa wale wanaokesha kufanya ibada watakuja kupokelewa, wataenda wapi?
Hao ni mbinguni.
Mbinguni, wanaenda kula, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kumbe wanaokesha wanaenda motoni kwa mafundisho ya Ndacha. Kwa hiyo hawa na Yesu motoni. Tujizime data, najizima data, fyu, data zangu nimezitoa, najizima na data ya huku fyu.
Hapana.
Kwa hiyo kwa kuwa wanakesha hawa na Yesu motoni, na kuonyesha na wengine tena.
Okay, hiyo neno andiko la mwalimu hapa na
Wanaokesha wanaenda motoni kwa mafundisho ya mchungaji wako. Tunakwenda lingine.
soma hiyo. Ngoja soma hiyo.
Soma hiyo na wewe niliyokutolea.
Kesheni basi.
Ngapi ngapi hiyo?
Hii 13:35.
Mwanzo tulisoma Luka, tunakuja Marko 13:35. Twende.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba.
Haya, najizima data tena fyu. Kwa hiyo hawa Yesu na wanafunzi wake na watakaokesha wote wanaenda motoni, wamempinga Chikawe. Tunaendelea tena mbele.
Sawa.
20:31 Matendo ya Mitume.
20:31 Matendo ya Mitume.
Wanaompinga Chikawe wakikesha motoni kwa sababu wamempinga Chikawe.
Sawa, msomaji kama ipata nikupe.
Twende.
20:31 Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana.
Biblia inasema kesheni mumwabudu Mungu usiku na mchana. Kwa kuwa hawa Biblia imewafundisha wanakesha, wamempinga Chikawe, wamekesha, Chikawe atawapeleka motoni. Ndio ujue sasa. Haya, Wakorinto wa kwanza 16:13.
Wakorinto wa kwanza 16.
13.
Kesheni, simameni imara katika imani, iweni na ujasiri, mkawe hodari.
Kwa hiyo kwanza wanaamrishwa ili wawe majasiri, inabidi wafanye nini?
Wakeshi usiku.
Kukesha ni mchana ni usiku. Kwa kuwa wanakesha wamempinga Chikawe, Chikawe atawapeleka motoni. Twende tena Luka 6:12. Yesu, kuna watu wanakesha, Chikawe anawapeleka motoni mchana kweupe, wanakesha kuabudu.
Luka 6:12.
Ni dalili ya kwenda motoni, hawatoki, watakaa milele motoni. Yesu, wewe unasemaje?
Luka 6:12
Luka 12:6.
6:12.
6:12 Luka
Tusome.
anasema, ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ikawa siku zile, huyo anaenda milimani ni Bwana Yesu huyo.
Ndiyo.
Endelea.
Akakesha usiku kucha akimwomba Mungu.
Katika Chikawe, Bwana Chikawe, Yesu anakesha milimani anamuomba Mungu, usisahau kumpeleka motoni. Yesu motoni, Chikawe mbinguni. Umeona maneno hayo eh? Kwa hiyo yani tunarudi sasa. Nabii Daudi, watu wanaosujudu Chikawe anasema wanaenda motoni. Kwa hiyo leo kazi unayo 99:5. 5. Nabii Daudi kazi unayo leo. Chikawe anakupeleka motoni leo.
99:5 Zaburi inasema, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni
Huyo.
Nabii Daudi huyo anaondoka motoni. Chikawe anamkamata Nabii Daudi anamtupa katika moto. Chikawe noma. Haya, tunaenda tena. Nabii Daudi, wewe ulisujudu tena, tunataka tuone Chikawe leo anakuingiza motoni mara nyingi au mara chache. 97:7 Zaburi. Bana, kama umeiona huko utaniambia.
Inasema 97:7 Zaburi inasema hivi: na waibishwe wote waabudio sanamu,
Kule kanisani kuna sanamu. Sawa? Sanamu ya Bikira Maria na ya Yesu. Yesu hajaacha sanamu. Mnajua hilo?
Sawa.
Waaibishwe wote wanaoabudu sanamu. Ina maana wewe Yesu unamchukua ndo unalichonga lidude lako unaliweka pale, limekaa pale, macho kali limepuliza moto, atakukupia aliwezi, likichoma moto linaungua, unaenda kumfananisha Yesu. Ile ni kama dharau, unamdharau huyo Yesu. Umeona eh? Kwa hiyo na waaibishwe wanaoliabudu sanamu. Endelea.
wajivunao kwa vitu visivyofaa.
Wanajivuna kwa vitu visivyofaa.
Enyi miungu yetu, msujudieni yeye.
Enyi miungu yetu. Wanatakiwa wanadamu wote au nini nini wote anatakiwa asujudiwe nani?
Yeye Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kumbe watakao sujudu Chikawe atawatia motoni. Kwa Nabii Daudi na wale watakaomtii wote Chikawe anawapeleka wapi? Motoni. Tunakwenda tena tunamkuta mtu mwingine. Nehemia 6:9-6. Malaika kazi munayo, Chikawe anakuja. 9:6 Chikawe anataka kudili na malaika. Chikawe noma. Hadi malaika motoni. Adiki. 9:6 Nehemia. Mimi sina tabu na Chikawe. Chikawe, mimi sina tabu naye.
Eliaza akasema, wewe ndio Bwana, wewe peke yako, wewe uliofanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe,
Eliaza akasema, wewe peke yako, wewe uliyefanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lote, dunia na vyote vilivyomo. Sawa. Nawe endelea. Sawa. Malaika wanamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Chikawe anakuja, malaika jiandaeni, Chikawe anawakamata anawapeleka motoni. Tunakwenda tena Ufunuo 7:11. Wana wa Israeli katika hekalu mlikuwa mnasujudu, Chikawe anakuja, kazi mnayo.
na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Na malaika siku ya kiyama watakaosimama kwenye kiti cha enzi,
na za hao wazee, na za wale wenye uhai,
na za hao wazee na wenye uhai, yani binadamu ambao wamefufuka. Endelea.
na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi,
Ndiyo. Unaona siku ya kiyama wataanguka kifudifudi. Wanamsujudia nani hapa?
wakamsujudu Mungu.
Wanamsujudia nani au malaika?
Mungu.
Mungu. Chikawe atawakamata malaika pale pale mbele ya Mungu, anayopeleka kwenye moto. Chikawe noma. Sio, umeelewa vizuri eh? Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasemaje? Kwa sababu ili andiko katoa mwenyewe, Waislamu watasujudu, sijui kwa hiyo wataenda motoni. Ndio maana mimi nakuja kujibu haya maandiko, nakwambia yule Chikawe hajui. Nilikwambia wewe waulize watu wanaojua. Ukimuuliza Chikawe anakuangamiza tu bure. Tunarudi tena kwa mujibu wa Qur'ani. Tumekuta huku malaika mbinguni wataitwa watafanya nini? Bwana mheshimiwa.
Ndiyo.
Mbinguni malaika watafanya nini?
Watakuwa wanasujudu kifulifuli kwa neno
Mungu.
la Mungu hapa, maana yake 11 mstari wa 40 44 Qur'ani.
Aya, sikiliza sasa Qur'ani 40-44 Qur'ani. Qur'ani chap chap.
Ila hapa bado nao wamesujudu kifulifuli. Inawezekana hii kifulifuli kweli. Sawa. Ili neno
Tufanye walilala usingizi, walilala.
Basi karibuni hivi mtayakumbuka ninayokuambieni, nami ninamkabidhi namwachia Mwenyezi Mungu mambo yangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake wote. Basi Mwenyezi Mungu akamlinda na ubaya wa hila walizozifanya, na adhabu mbaya ikawazunguka hao watu wa Firauni pamoja naye, adhabu ya motoni.
Endelea. Endelea. Endelea.
Wanadhihirishwa makaburini mwao.
68 40. 68 40. Bana naona hadi unakunywa maji. 68 unasubiri uende peponi na Chikawe, wakati huo akina Musa, Daudi, malaika, Chikawe anawakamata anawatia motoni. Sio amesujudu, atawaacha wapi?
Tena 8:40 nasema,
Sikiliza hii, tumekuta kwenye Biblia malaika mbinguni wanamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu.
waulize ni nani miongoni mwao dhalimu wa haya,
Mungu ndo anatuambia kwenye Qur'ani, ni nani ya dhalimu hivi unadhani kati ya hawa wanaosujudu na wale wengine?
au wanawashirika katika haya
Au nyinyi mnawashirika ile kukaa tu kwenye benchi mwaka mzima mfanye ibada wanazofanya wana wa Israeli?
wanayoyasema?
Kwa haya mnayoyasema, basi
Basi na wawaletee washirika wao hao,
haya waleteni hao wakina Ndacha, kina nani na nani, waleteni.
wakiwa wanasema kweli.
Ikiwa mnasema ukweli.
Na waletee hiyo siku kutakayokuwa na mateso makali,
Na italetwa siku, siku hiyo ya kiyama mateso yatakuwa makali, na wataitwa waje kusujudu.
na wataitwa kusujudu, lakini hawataweza.
Kwa hiyo kuna watu wataitwa kwa sababu duniani walikuwa hawataki kufanya ibada, hawataweza kufanya nini kule mbinguni?
ataweza kusujudu.
Hawataweza kusujudu. Na huku kwenye Biblia tumekuta malaika na waja wema wanamsujudia Mungu siku ya kiyama. Kwa kumbe siku ya kiyama watu wanatakiwa wamsujudie Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Haya, tunaendelea tena, tunataka tuiulize tena Biblia. Hebu twende tena 99:9 Zaburi. Yaani mtu kama anapinga amue mwenyewe tu kupinga. Yaani hii ndio Biblia, ndio maandiko yako kibao. Mtu anabeba, hafanyi hata moja, akienda kwa mchungaji, haya anaenda kumpindisha.
Inasema, mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
99:9 Zaburi, Kwa hiyo tunatakiwa tumtukuze Mungu. Endelea.
sujuduni.
Hapo Nabii Daudi anasema watu wakae, walale au wasujudu.
Wasujudu.
Wakisujudu, Chikawe anawakamata anawapeleka wapi?
Hawakamati yeye.
Sawa. Kwa hiyo kumbe Daudi anawaingiza watu mkenge, anawaambia wasujudu ili wakapate kuchomwa na nani?
Hawezi kuchoma kisujudu. Sisi tulisema wanachoma wenye chapa ya mnyama.
Sasa tushakuta. Kwa hiyo kama watu hawana chapa ya mnyama, wanatakiwa wamsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Haya, wakisujudu wataenda wapi?
Wakisujudu wanaenda mbinguni.
Lakini hakikisha wanamsujudia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu na wawe na muhuri.
Sawa sawa. Hapo wewe tunaenda vizuri. Mchungaji wako Chikawe akubali hiyo. Sawa? Kwa hiyo kwa kuwa Chikawe akubali atawapeleka motoni. Sawa? Chikawe anao moto. Hehe, makubwa. Tunaendelea sasa. Haya, tunaendelea kuuliza we Nabii Isaya unasemaje? Watu wanasujudu au hawasujudu? Twende haraka haraka Sheikh Rwambo. 49:7 Isaya.
7 Isaya.
Na we kama utaiona utaniambia huko.
49:7 Isaya. Bwana mkombozi wa Israeli,
Bwana mkombozi wa Israeli,
mtakatifu wake amwambia hivi, yeye anadharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao, watawalao, wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu.
mtakatifu wake, amwambia hivi. Sawa. Endelea. Sawa. Aya. Hapo Biblia inasema wakuu nao
Sujudu.
wakimaliza kusujudu, Chikawe anawachukua anawapeleka motoni. Sawa? Na wachungaji wanawakamata, kwa nini mmesujudu? Motoni. Chikawe na wachungaji wanawapeleka watu wapi? Motoni. Hawawezi kuwaingiza peponi, au lazima wawatie motoni tu. Yeye mwenyewe anasema mimi napiga piga magoti. Napiga piga magoti ibada zangu mpaka kiama litapiga magoti hivyo hivyo. Haya, tunaendelea. Bana, Chikawe anapiga piga magoti na wanaosujudu atawaingiza motoni. Haya, tunataka tukute malaika Chikawe atawapeleka motoni wanaosujudu. We malaika unasemaje? Na we umo? 14:6 Ufunuo. Kwanza tunaanza na Yesu. Yesu na we umo au umo? Luka 4:7.
Luka 4:7.
4:7. Chikawe wanaosujudu wote na wachungaji wanaosujudu wote, watu wanaosujudu wanaenda kuwapeleka jikoni. Mchana kweupe.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Basi
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, muabudu yeye peke yake.
Haya, Yesu amekubali kusujudu, amekataa.
Amekubali
Kwa maana hiyo inatakiwa watu wote wamsujudie Mungu ili wafanye ibada ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu. Kwa kuwa Chikawe Anaweza akawapeleka motoni wote wanaosujudu Yesu na iliyoandikwa nyuma waliosujudu na wale watakaosujudu kwa nguvu za Chikawe wanaenda motoni. Chikawe anawakamata wote jikoni. Haleluya. Chikawe noma. Haya.
Yeah, Ufunuo
Ufunuo 15:4. Tulikuta kwenye Qur'ani siku ya kiyama watu watasujudu. 15:4. Tunataka tuone malaika anasemaje, watu watasujudu wasujudu. Nyingine hiyo.
Ni nani aliyekuacha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako?
Ehe. Sawa.
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako.
Endelea. Mataifa yote watakuja na kusujudu mbele ya nani?
mbele ya Mwenyezi Mungu.
Anawakamata, anawatia motoni. Mataifa yote. Chikawe mchungaji atawatia motoni. Haya, namalizia hii hapa, alafu tuendelee kama kuna maswali.
Kuna swali moja tu.
8:4 Nehemia.
8:4 kitabu cha Nehemia.
Na wewe funua ya kwako kama kuna
Mimi labda nikusomee tu Ufunuo 14 mstari wa 7.
14:7. Haya, isome.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Haya, tulia. Ufunuo hiyo uliosoma 14:7 inasema watu wamsujudie nani?
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Ufunuo hiyo hiyo alisoma 14 hiyo hiyo, sijui mstari wa ngapi. Kuna watu watapokea mnyama, chapa ya mnyama katika kipaji cha, ndio watakaoingizwa wapi?
Uso. Motoni.
Lakini ufunuo hiyo imekuja kusamaraizi yenyewe. Kumbe wanaomsujudia Mungu watakapokuwa na chapa ya Mungu wataingizwa wapi?
Peponi.
Mbona yeye hajafafanua sasa? Sasa tunarudi hivyo hivyo, twende Nehemia.
Nehemia.
Naye Ezra
Kuna Ezra kuhani,
kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Metathia na Shema na Anaya
sawa sawa sawa. Ehe. Ezra, kuna kitabu cha Ezra kwenye Biblia, na hii tunayosoma ni Biblia, sio Qur'ani, na maandiko tunayosoma mimi ni Biblia, wala sisomi Qur'ani. Ezra ni kuhani, na kuna kitabu kinaitwa, ukitoka Nehemia kuna inaanza Ezra alafu inakuja Nehemia, Biblia hiyo. Na huyu aliyechukua kapewa kitabu ni Nabii Ezra. Amesimama kwenye membari na kuna watu wamesimama nao. Endelea.
na Anaya na Uria na Halkia na Masea mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto Pedaya
Anaya, Uria, Alkia, Masea. Endelea. Na mkono wake wa kushoto Pedaya,
na Misberi na
Mishbadani na Malkia na Hushamu na Ashibadani na Zakaria.
Malkia na Hushamu na Hashabadani na Zakaria
Zakaria yumo humo. Endelea. Twende.
na Meshulamu.
Na Meshulamu.
Ezra akakifunua kitabu
Ezra akakifunua kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio Qur'ani, wala Qur'ani hakuna hapa. Endelea.
machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Machoni pa watu wote. Maana yake kasimama hiyo nyumba ya Mungu.
Na hapo alipokifungua watu wote wakasimama.
Ehe. Alipokifungua watu wote wakasimama. Wamekaa wamesimama.
Wamesimama.
Endelea.
Ezra akamhimidi Bwana
Ezra akamtukuza Bwana
Mungu mkuu,
Mungu mkuu. Wa Arabu ndio wanasema Allahu Akbar. Hiyo yani usikiage Allahu Akbar, maana yake Mungu mkuu. Endelea.
na watu wote wakaitikia,
Hapa sasa ndo wanasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Yakisoma maneno haya watu wote ndio huwa wanaitikia amin. Ka download utasikia kwa kama unaweka, angalia Waislamu wanaposali. Biblia inasema wakaitikiaje?
na watu wote wakaitikia amin,
Waislamu wanaposali huwa wanaanza kusimama, unajua hilo?
Ndio.
Na hapo Biblia inafundisha hao akina Ezra na Nehemia wamefanya nini?
Wamesimama.
Endelea.
pamoja na kuinua mikono yao.
Wakainua mikono yao, maana yake inawezekana ni swala ya asubuhi. Kuinua mikono maana yake kuna dua inaombwa ile, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait, Mwenyezi Mungu tuongoze pamoja na waliotangulia uliowaongoza katika njia nzuri, na utupe afya pamoja na uliowapa afya katika zama zilizopita. Waqina sharra ma qadait, na utukinge na shari ulizoziandika za duniani na za akhera.
Endelea.
Kisha wakainama vichwa vyao
Kisha wametoka kwenye kusimama wakainama. Waislamu wanaposwali hawasimami alafu wanainama.
Wanasimama, wanainama
Endelea.
wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Wakamsujudu Bwana.
kifudifudi.
Endelea. Endelea tu, endelea.
Tena Yoshua.
Inatosha. Kwanza tunaanza hapo. Kwa kuwa Nehemia, Ezra na wana wa Israeli kabla Muhammad hajaja walianza jambo ambalo mchungaji Chikawe alitaki. Walianza jambo ambalo mchungaji Chikawe linamkera. Walimwabudu Mungu kwanza, walisimama, kosa la kwanza ambalo Waislamu nalo tunalifanya hilo. Jambo la pili, wamemkosea mchungaji Chikawe, wamesujudu kifudifudi. Kwa Chikawe atawakamata hao wana wa Israeli, atawapeleka wapi? Motoni. Yeye
Yeye alisema wenye chapa ya mnyama.
wewe unamtetea aje? Ngoja.
Alisema Waislamu wanasujudu, wakisujudu wanapata chapa ya mnyama, wakipata chapa ya mnyama wanaenda motoni.
Subiri sasa. Chapa ya sasa umesikia? Sisi Waislamu tushatoa hapo chapa ya mnyama hakuna. Kwa hiyo usirudie kitu ambacho hakuna.
Ndio.
Umeona, unaweza ukadaiwa andiko alafu hamna kwa mujibu wa hiyo aya. Waislamu Mungu wetu hafanani na wala hana jinsia.
Sawa.
Sasa tunakuta kwamba wanasujudu. Hii ibada ya kusujudu hii hapa ni ibada. Kule alisema sijui anasujudu kumwamkia nani?
Kusujudu ni kusalimia.
Kusalimia. Hapa tunakuta hawa wanasujudu, ambayo ndio Daudi anatuambia kusujudu ndio kufanya nini? Kuabudu Mungu.
Ndio.
Yesu anasema kusujudu ndio kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sasa ngoja.
Unajua wewe unaishia kwenye kusujudu. Biblia sehemu ya kusujudu kumwabudu Mwenyezi Mungu anasema kusujudu kifudifudi.
Yaani hivi. Kuna maandiko kusujudu, wakainamishwa kichwa nchi, 5:7 Zaburi.
5:7 Zaburi. Sawa, ngoja tusomee hapa mwalimu. Ila ambavyo nimekuwa nikiisoma nikifuatilia, mtu akisujudu kifudifudi anamwabudu Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe soma una
Ila kusujudu tu unaweza kusujudu mpaka ardhini kwa ajili ya kumwamkia mtu. Nafikiri kama unaangalia
yaani mimi sasa umesikia? Kwani hapo problem iko wapi? Problem hivyo hivi.
kifudifudi
Yaani kwamba utakiwi kusujudu kumsujudia Mungu kwa mujibu wa mafundisho ya Chikawe ni haramu. Ukisujudu unaenda motoni. Kwa hiyo na mimi ndo namsaidia kwa sababu ule mchungaji ukimwambia amekosea, waumini wake watakasirika. Kwa mimi namsupport yeye, namsaidia kazi. Kwa maana kweli Musa kasujudu motoni, Daudi kasujudu motoni, Nehemia na Ezra nao wamesujudu. Tena ilikuwa siku ya Sabato. Wana wa Israeli ilikuwa kawaida yao siku sita wanafanya kazi. Siku ya Sabato wanamwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu. Kwa hiyo siku ya Sabato ndo walifanya ile ibada, wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo kumbe ibada yao siku ya Sabato walisujudu, hawakukaa kwenye meza na benchi. Sijui umenielewa vizuri eh? Walimwabudu Mungu. Ukishuka na maandiko, walitoka wakaenda kwenye miji mingine, wakaenda kuwatangazia watu wafanye ibada kama hii, wamsujudie nani? Mwenyezi Mungu. Yaani andiko ukisoma refu la historia inakuhusu kwamba anawaamrisha hata watu wengine. Na hiki kitabu alichokuwa anatumia Taurati hapo ukisoma. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kitu ambacho ukifanya hivyo mchungaji Chikawe hawezi kukubali, atapinga. Kwa hiyo akipinga, maana yake yeye ana haki, ana pepo yake atakayoitoa. Kwa kuwa ataitoa pepo, na hawa kina Nehemia, Ezra wamesujudu. Kwa hiyo mchungaji Chikawe kwa mafundisho yake hawa wanaenda wapi? Wanaenda wapi?
Mimi nachelea kujibu kwa sababu naona kama hatuendi.
Wewe twende jibu kama Chikawe tufanye sasa, wewe ndo tufanye, wewe ndo tufanye Chikawe yuko hapa. Anayesujudu hata kama anamsujudia Mungu aliyeumba na mbingu na nchi, lakini akafanya ibada ya kusujudu, akasimama alafu akasujudu siku ya Sabato, ndo akamwabudu Mungu kwa staili hiyo, kwa sababu yeye mchungaji Chikawe anapiga magoti, wao walisujudu, wameenda tofauti na Chikawe. Kweli si kweli? Chikawe anasema akiabudu yeye anapiga magoti tu, si ndio?
Ndio, wapo watu wanapiga magoti yakiwemo yeye.
Ngoja basi. Aya, sawa. Na tumekuta Daudi alipiga magoti akiomba, lakini akiabudu alikuwa anasujudu na ameamrisha kusujudu. Tumetoa maandiko zaidi ya 10 hapa.
Kweli.
Tusiyapinge, tutaenda motoni.
Kweli.
Kwa hiyo kumbe na Nehemia naye anafuata Torati, tunamkuta anasujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Anamsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Nehemia na watu wote walisujudu siku ya Sabato kifudifudi au waliinama, maana ndo lugha inakuja kifudifudi, lakini sio kulala. Hiyo ukisema kulala hiyo ni unafiki. Yaani hapa wanasujudu wanamwabudu Mungu. Ila ukitaka kuwa kafiri zaidi kuendelea, wewe endelea. Malaika nao watainamisha vichwa watamsujudia Mungu. Sio, umenielewa vizuri?
Ndio.
Ukitaka kuwa kafiri wewe pinga, sema kulala, sema hata kama walikuwa wanalia utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa tunakuta wana wa Israeli walisujudu chini wakamwabudu Mungu. Chikawe kwa mafundisho yake hawezi kukubali fundisho hili, kwa sababu akikubali fundisho hili litafanana na Waislamu. Likifanana na Waislamu, Wakristo watabaki kanisani, watabaki kule kwenda kuimba kwaya kwenye mabenchi? Hawatobaki.
Ndio maana lazima apinge huku. Kwa hiyo kwa kuwa anapinga, tufanye sasa Chikawe ni mkweli, tufanye tujizime data na nyofoa data fyu na huko na nyofoa data fyu, Chikawe tufanye ndio mkweli.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kumbe wao wanavokaa kwenye mabenchi au kupiga magoti ndio ibada ile. No kusujudu, kusujudu hakuna, haifai. Kusujudu kwa sababu kusujudu sijui ndio unakuwa umepokea alama. Tunakuta Waisraeli wamesujudu. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Chikawe, wana wa Israeli kwa kuwa wamesujudu, Ezra, Nehemia na watu wote walioshika Torati. Kwa hiyo watakwenda wapi? Kwa niaba ya Chikawe watakwenda wapi? Mwangalie Chikawe, mtetee Chikawe bwana. Chikawe mchungaji yule bwana, mtu mkubwa yule, mtetee usimwangushe. Watakwenda wapi hao waliosujudu? Motoni, si ndio?
Hapana.
Hautaki eh?
Chikawe alichokuwa anazungumzia kwamba Waislamu wanasujudu.
Ngoja, kwa nini Chikawe alisema kusujudu ni kumwamkia mtu? Hakusema kwamba watu wanaosujudu wanatakiwa muabudu Mungu kwa kusujudu. Haya maandiko hakuyaona?
Hapo sasa sielewi vizuri.
Kwa nini hakuyasoma?
Itabidi nimuulize upya kwamba kwa nini kunisomea masuala ya kusujudu na kwenye Biblia imeandikwa kusujudu
Sawa. Akikubali, akisema kweli wana Waisraeli walivyokuwa wanasujudu wanamwabudu Mungu ni haki na watakwenda peponi, Wakristo italazimika na wao wafanye ibada ya nini?
ya kusujudu.
Akikubali kama anavyosema Yesu, imeandikwa msujudieni Mungu, au inavyosema Ufunuo, malaika walimsujudia Mungu, Wakristo hawatobaki kanisani kwa sababu ibada hiyo hakuna. Kwa hiyo ni ngumu, hawezi kukubali. Kwa hiyo itabaki tukikubali mafundisho ya kanisa na ya wachungaji, kwa maana wote wanaosujudu hawa tunawatoa kwenye dini, tunawapeleka motoni. Ushanielewa eh? Lakini sio Waislamu, tuna kitabu chetu Qur'ani, tumefundishwa kumsujudia Mungu wa kweli, hatusujudii chochote kilichokuwa na mfano, lengo ili kuepuka wanyama sijui madude gani. Tunamsujudia Mungu wa kweli. Sasa sisi kwa kuwa tuna Mungu wetu wa kweli, Mkristo hawezi kutuingiza pepo motoni. Ushanielewa vizuri eh? Lakini sasa wale wanaoshika Biblia, kwa sababu Biblia ni ya kwao wanavodai wenyewe, japokuwa mafundisho yenyewe ndio ya kwetu sisi, lakini tunawapa wao kwa tunawaazima. Kwa hiyo sasa wanaosujudu wanakwenda motoni kwa mafundisho ya Chikawe na kanisa. Au uone hapo kama ndio hivyo?
Sawa. Sawa, tufanye hivyo kama unavyosema.
Kuna vitu ukivipinga, yani unaweza ukakuta kwamba hebu 26 27 Kumbukumbu la Torati inasemaje?
26 27 Kumbukumbu la
Au 27 26, angalia ile andiko moja wapo. 26 27 au 27 26.
Aya, sawa. Msomaji kama ipata unaweza ukanisaidia tu Kumbukumbu la Torati. Sawa.
27 15.
27:15 inasema hivi: na alaaniwe
Na alaaniwe.
mtu afanyaye sanamu ya kuchonga
Sanamu kanisani zipo, sanamu la Bikira Maria na la Yesu. Kwanza laana ya au munasubu sanamu ya Bikira Maria na ya Yesu.
au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina.
Endelea. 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 Amen. Endelea.
Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme.
Twende haraka haraka. Amen.
Na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme.
Amen.
Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme.
Amen. Kama Chikawe anavyo.
Na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe, na watu wote waseme.
Amen.
Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme.
Amen.
Na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote.
Amen.
Na alaaniwe alalaye na dada yake, binti ya babaye au binti ya mamaye.
Amen. Amen.
Na alaaniwe alalaye na mkwewe, mamaye, mkewe, na watu wote waseme.
Endelea. Amen.
Na alaaniwe apigaye mwenzake kwa siri.
Amen.
Na alaaniwe atwaye ajira kwa kumua aliye makosa.
Amen.
Na alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya.
Watu wote wasemeje nayo?
Amina.
Torati imefundisha watu wafanyeje katika ibada kumwabudu Mungu?
Wasujudu kifulifuli.
Tumekuta Nehemia na watu wake wanamsujudu Mungu kivipi?
Wanamsujudu kwa kumwabudu kifulifuli.
Tumekuta na malaika mbinguni wanalazimisha ili iwe ibada, watu wafanyeje?
Wasujudu
Tumekuta na Yesu anawaamrisha watu, imeandikwa watu wote wanatakiwa wamsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Ili wapate kumwabudu. Chikawe anawakataza watu. Kwa hiyo Chikawe ana laana ya nani? Na wewe unapomtetea, na wewe unakuwa na laana ya Wewe utetee kwa sababu unatetea kitu cha laana, ndo laana hiyo inakuja.
Basi mimi simtetei.
Kwa hiyo na wewe unajikuta una laana. Jitahidi kuwa makini, mafundisho ya Mungu sio unayapinga aliyakuwa unajua. Sasa tunaendelea. Nafikiri mimi bana, sorry kwa sababu muda umekwenda. Hii mada ni ndefu.
Ndio.
Hapa yani hii mada mimi nimeipiga, yani leo nimepiga kama nusu. Mada yetu hii inaendelea.
Sawa.
Kwa sababu kuna hoja mbalimbali ambazo zipo tunakwenda kuzikuta. Yani hoja sijui Wakristo sio wataenda kukaa na Yesu, tumekuta kawakataa, lakini tutakuja ufafanuzi zaidi kwa nini anawakataa na kinaga ubaga tutakuja kukuta huko. Hawawezi kuingia peponi wowote wale ambao wanaabudu kinyume na ibada hii, mafundisho yetu tuliyoyatoa. Kwa hiyo tutakuja kusummarize mada ijayo. Naomba leo ni tuishie hapa. Sheikh Rwambo, nafikiri tumeishia hapa kwa machache. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hekima, busara, upendo, watu waweze kufahamu uwepo wa Mwenyezi Mungu, waweze kuifahamu haki. Wale ambao wanapinga Mwenyezi Mungu wanapinga kwa sababu hawajui, ndio maana wanapinga. Uwasamehe kwa sababu hawajui, na wala usiwalaani wala usiwaghadhibikie. Hawafahamu. Laiti wangelikuwa wanajua, wangelikuwa wanafuata. Waongoze. Amin. Tumemaliza.
Amina.